Tuko katika taasisi ya Rift Valley Institute of Business Studies. Tumekuja hapa kwa sababu kuna hafla ya graduation ama makafani ambayo inaendelea siku hii ya leo, na vile mnavyonitazama pia mimi ni mmoja wao, Daniel Kihoro. Good morning.
Good morning, sir. How are you doing?
Uko salama?
Bro, you look awesome.
Niko salama bwana.
Congratulations, bro.
Yeah, thank you so much.
Wanasema kwa kweli heko na kongole zaidi.
Yeah, asante sana.
Shukrani sana mtazamaji, kwa kweli hapa tuko kwenye live ambapo kwa kweli hii leo ni siku ya kuhitimu, na kama jinsi alivyomueleza mwenzangu Derek, kwa kweli leo ni siku kuu, siku ambayo mahafali wanavikwa taji. Mimi nakushukuru sana bro, nasema kwa kweli imekuwa ni safari ndefu.
Yeah, imekuwa ni safari ndefu.
Tunaambiwa kwamba kwa kweli maisha ya chuo kikuu si maisha ya rahisi, lakini kwa siku ya leo, kwa sababu kwa kweli tunakuona uko hapa na tunasema kwa kweli ni nzuri.
Naam. Yeah.
Safari imekuwa vipi?
Safari imekuwa sawa. Licha ya panda shuka, Mungu ameweza kusaidia.
Ehe.
Bila shaka wanasema kilicho na mwanzo kina mwisho, lakini tunaomba kwamba huu usikuwe mwisho, bali pia ukuwe ni mwanzo wa maisha mapya tena.
Ehe. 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 Okay.
Naam.
Derek, labda tu kwa kifupi kifupi kabla hatujaingia kwenye uchambuzi wa magazeti.
Naam.
Tunatarajia wanafunzi kwanza, una feel vipi?
Mimi mwenyewe
Unahisi vipi leo kukuwa mmoja kati ya mahafali ambao wanavikwa taji?
leo nahisi kuna furaha ndani yangu, kwa sababu ukiangalia vile maisha ilivyokuwa mwanzo na sasa pia unaona sasa nimefika mpaka nafanya kazi kwenye runinga.
Ehe. Ehe. Okay.
Ni Mungu anaweza kusaidia, na anasema kwamba kila kitu ambacho mtu unafanya inafaa unakuwa na kujituma. Ile kujituma ukuwe ujue kwa maisha unataka nini.
Ehe.
Sasa hii siku ya leo ni Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia kuweza kufika hapa.
Ehe. Nakumbuka wewe ni miongoni mwa wale wanafunzi ambao walipata kazi kabla hawajamaliza chuo.
Yeah.
Kwa kweli hilo ni heko.
Kabla hawajamaliza chuo.
Okay, labda tutarajia wanafunzi wangapi siku ya leo?
Naam. Wanafunzi tutarajie more than 500 students ambao watakuwa na graduate siku ya leo.
Aha. Aha.
Watakuwa more than 500 students. Yeah.
Aha. Okay.
Yeah, from different departments, yeah.
Aha.
Yeah.
Haya, sawa, sisi tu hapa hivi kama runinga ya Mamlaka, kwa kweli pia wanafunzi wote wa RVIBS tunawatakia kila laheri na tunasema heko.
Yeah.
Congratulations to you guys. Kwa kweli imekuwa ni safari ndefu na kama siku ya leo mtakuwa mnavikwa taji, kwa kweli imekuwa ni kazi nzuri. Tunawatakia tu kila laheri pia. Kumbuka wanafungua ukurasa mpya, ikiwemo wewe Derek, unafungua ukurasa mpya wa maisha.
Yeah.
Sasa unaenda kuanza kuona jinsi maisha, wanasema pale nje maisha ni ngumu. Tunaambiwa hivyo, hatujui, lakini kwa kweli unajua kwa kweli kila mtu ana bahati yake.
Naam. Naam.
Ukiangalia mtu, kila mtu anakuwa na nyota yake na Mungu huwa anampatia mtu sahani yake tofauti. Wewe umepata kazi, haujamaliza shule. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Naam.
Haya, na tunaarifiwa kwamba tunafahamu
Lakini kabla hatujasonga kidogo, ningependa kujuliza mtazamaji kwamba tuko live pale Facebook Mamlaka Television, vile vile katika ukurasa wangu wa Facebook Nyongesa Derrick Official, kama ilivyo desturi. Tuko live pale, tuwasiliane kupitia mitandao. Iwapo ungependa kunicongratulate, tumia hiyo fursa kuwasiliana nasi pale. Kumbuka pia nambari za simu, if you want to talk to us, use those numbers on your screen, that is 0721899899. Ama pia utumie nambari ya simu 0700899899.
no, no, wapatie kwanza pia, wapatie pia nambari yako ya simu ili uweze kuwekea kitu.
Naam, tuingie katika gazeti la The Standard. Naam, nambari yangu ya simu tutawasiliana pale kwa Facebook.
Okay.
Hapo ndo tutaongea mengi. Yeah, lakini kwa sasa wacha tuingie kwenye gazeti tuangalie ni yapi yameweza kuangaziwa. Bila shaka tutakuwa tunaanza na gazeti la The Standard tujue haswa ni yapi yameangaziwa huko.
Aha. Haya, hapa hivi kwenye mtazamaji, kwenye ukurasa ama kwenye gazeti la The Standard kuna mambo mengi ambayo yameangaziwa kwa kweli, na ya kwanza kwenye ukurasa wa pili wanasema Ruto pushes MPs to make housing levy legal.
Yeah. Yeah.
Hapo watakuwa wanaangazia masuala ya nyumba. Kwa kweli ni baadhi ya vitu ambavyo vinaangaziwa sana kwenye taifa letu la Kenya, na itakumbuka kwamba ilipitishwa.
Yeah. Naam. Yeah.
Sasa hivi kuna wale wanafanya kazi kwenye ofisi ya umma, kuna asilimia ambayo wanakatwa ama wanatozwa ili kuhakikisha inashughulikia masuala ya nyumba.
Naam. Naam.
Ile kulikuwa na tetesi tofauti tofauti, ni baadhi tu ya mambo ambayo tutakuwa tunaangazia hapa kwenye
Naam. Na pia ukiangalia hilo swala la housing levy, Wakenya wanaweza kuwa wanajiuliza mbona rais anasukuma sana hili jambo liweze kufanyika. Why is the president pushing this thing to happen? Kwa sababu kwenye koti walisema it is unconstitutional. Nao sasa amekuja kujitokeza kuona kwamba anataka wabunge sasa wapitishe. Sasa ni wabunge, tukiwe na imani na wabunge kama vile walivyopitisha hapo awali. Je, watapitisha tena? Na iwapo kama watakuwa wanapitisha, basi mzigo utakuwa kwa mwananchi.
Hayo ndo
Kuna wengi wanasema kwamba hii ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kulemaza shughuli za mwananchi kwa sababu anakatwa kila siku. Na sasa saa hizi wananchi wamewekelea imani yao kwa wabunge tena kwa mara ya pili.
Okay.
Iwapo watakuwa wanapitisha, basi hizo shilingi zitakuwa zinakatwa pale. Yeah.
Hayo ndo baadhi maswali ibuka kwa kweli, na ni masuala tata zaidi ambazo zinaangaziwa kila siku. Tutakuwa tunachambua kwa undani zaidi kama tutapata muda, Bwana Derek.
Naam.
Ya pili, ukurasa wa ukiangalia kwenye ukurasa wa 6 inasema big fight that make UDA call off Polls.
Yeah.
Itakumbuka kwamba kwa kweli mwezi huu wa Disemba ndio walikuwa wanafaa kuwa na uchaguzi, lakini kwa sasa hivi ukiangalia wanasema hawajui siku rasmi.
Naam. Naam.
Tutataka kujua je, ni vitu vipi vinachangia labda ile chama ama muungano wa Kenya Kwanza wanasema kwamba kweli au UDA watakosa kuwa na ile uchaguzi.
Yeah. Naam.
Sijui labda unafikiria nini, lakini ama tutachambua baadaye baadaye.
Naam. Naam, upande wa kisiasa niruhusu niseme hivi. Kwa sababu serikali hii ya Kenya Kwanza kuna mambo fulani iliweza kuangazia wakati walikuwa wakifanya kampeni. Walisema kwamba kuna zile ajenda ambazo walikuwa wamependekeza pale, wakisema ya kwamba kutakuwa na ama maisha ya mwananchi wa kawaida itarejeshwa chini, gharama zote zitarudishwa chini. Na sasa hivi tumeweza kushuhudia jambo tofauti kutoka kwa ile serikali ilikuwa ya Jubilee.
Naam.
Sasa hivi kwa sababu uchaguzi huu ulikuwa unaendelea kufanywa, kwa maoni yangu nitasema kwamba labda waliweza kuhofia kwa sababu wengi wangepoteza viti vyao, kwa sababu kwa hali vile ambavyo ilivyo sasa hivi utaona ya kwamba wananchi hawana imani na hawa viongozi tena, kwa sababu hawa viongozi ndio walijitokeza na kusema ya kwamba hawa wananchi inafaa tuwasaidie.
Aha. Aha.
Wakamlaumu sana aliyekuwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta, ambapo naibu wake rais William Samoei Ruto wakati huo, ambaye sasa hivi ndio rais, akasema kwamba nikiingia mamlakani kuna mambo fulani naenda kuyaangazia.
Sasa ambaye sasa hivi ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Aha.
Kitu cha kwanza akasema kwamba sheria ambazo zitakuwa zinatungwa hazitakuwa za kukandamiza mwananchi. Je, hizi baadhi ambazo ameweza kuziimplement hizi, though hatunasema kwamba sio za kukandamiza, lakini unaona kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba imekuwa ni mzigo kwa wananchi. Sasa kwa vile uchaguzi ulikuwa unakaribia, hatujui ni kwa nini, ni lipi liweza kutokea, ni uoga waliweza kuingiza ama ni kipi kiliweza kutokea hapo katikati, lakini tunaomba kwamba wacha waweze kujipanga ili kuona kwamba siku hiyo waweze kufanya uchaguzi ambao utafanyika kwa haki na ubora zaidi.
Aya, nimekusikiza kwa kweli na watazamaji pia wamekusikiza. Ni pia ni swala tata ambayo kwa kweli pia inasumbua zaidi na watu hawajui je, tatizo inaweza kuwa ni nini, wanashindwa labda ni UDA wanaona ni kama hawajatimiza malengo ambayo walikuwa wanafaa kuyatimiza kwa wananchi, labda ndio wanaona labda hakitakuwa na ufanisi, lakini ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunaangazia.
Naam. Inaweza kuwa ni nini? Yeah. Naam. Naam.
Nikiangalia kwenye ukurasa wa 6 wanasema hard question as CS defense KCPE results.
Naam. Naam.
Unakumbuka ukiangalia kwa kweli matokeo ya mtihani wa KCPE ulitokea na wakasema kwamba kulikuwa na utata, ila sasa hivi waziri wa masuala ya elimu Bwana Ezekiel Machogu amejaribu kujitetea.
Yeah. Naam.
Sijui unaweza kuzungumzia nini kuhusu masuala ya elimu. Kumbuka kwamba leo ni siku yako ya kuvikwa taji. Kwa hivyo ni suala la elimu tunafaa kulipatia kipaumbele zaidi.
Naam. Niruhusu nianze hivi. Swala la elimu tutalipatia kipaumbele, na niseme ya kwamba elimu ndiyo nguzo ya maisha, na yeyote yule ambaye atakuwa anapata elimu basi atakuwa amepata ile hekima ya akitembea huku nje akitangamana na watu, basi atakuwa na ule usemi bora, kwa sababu mtu tunamjua kwa kuongea. Na pia vile vile kando na kuongea, kuna ile elimu ambayo mtu akizaliwa nayo inafaa aongezewe hii ya kwenda shuleni, kwenda kutafuta kazi, inafaa kuwa umesoma. Wewe kama unataka kuwa mwanahabari lazima ukuwe umepitia katika chuo kusoma, kama ni uandishi, kuwa kama mhariri pale, hiyo yote unafaa kuwa umepitia shuleni. Lakini sasa hili swala la elimu uniruhusu niseme hivi, kuteleza si kuanguka.
Kuteleza.
Na hapa tunaona kwamba hapa upande wa KNEC waliteleza kidogo. Kwa sababu niseme hivyo, kuna baadhi wanasema kwamba kuna wanafunzi walikalia mitihani yao KCPE, wale walisoma somo la dini na wakaona kwamba ama wakasoma the CRE kama subject, wengine wakafanya Islamic.
Okay.
Sasa hapo wakasema kwamba kuna wanafunzi ambao hawakufanya CRE lakini wakapata matokeo hayo.
Ukweli.
Je, shida ilikuwa wapi? Na unaona kwamba tena wanasema kwamba katika somo la sayansi wanafunzi waliweza kupata alama sawia karibu 77% ya wanafunzi. Je, inaweza kuwa ni kweli wanafunzi hao wakapata alama moja the same kutoka kwa shule tofauti ama shule moja wakapata alama moja? Hayo ndio masuala ambayo yanaibuka pale. Na swala hili kwa sababu liko kotini, tunamuona CS Ezekiel Machogu amejitokeza na kujitetea pale kwenye bunge pale. Akasema kwamba matokeo hayo hayakuwa na dosari. Licha ya kuwa kulikuwa na dosari chache, akasema kwamba hiyo haimaanishi sasa matokeo yote haikuwa sawa. Kuna mengi yalikuwa ni sawa, lakini tunaomba swala hilo wakaweze kulishughulikia.
Okay.
Na pia shughuli ya kusajili wanafunzi bado inaendelea kujiunga na shule za upili.
Ehe.
Sasa tukiona kwamba tukielekea kotini na muda ndio huo unayoyoma, basi itakuwa vigumu sana kwa sekta hiyo ya elimu.
Okay.
Yeah.
Haya, kwa kweli umezungumza jambo la muhimu sana na jambo la maana zaidi. Kwa kweli unajua sekta ya elimu ni sekta ambayo kwa kweli inafaa kupatiwa kipaumbele sana, na jambo lolote ambalo haliendi jinsi linavyofaa inafaa kuhakikisha serikali kwa kweli inaweka pale mikono yake ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa salama.
Naam. Naam. Yeah. Naam.
Kumbuka kila mmoja kwenye taifa letu la Kenya kabla hafike kokote aliko, lazima kwanza akuwe amepitia shuleni.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo na kuna kitu inaitwa usawa.
Naam.
Lazima kila mwanafunzi hakikisha kwamba amepata alama ya usawa, hakikisha kwamba amefuata zile protocol ambazo zinafaa kufuatwa, zile steps ambazo zinafaa kufuatwa, ili siku moja wakati mtu anapatiwa ile title kama yeye akuwe daktari ama akuwa anaitwa profesa, mtu akuwa amepatiwa ya uhaki na usawa.
Yes. Yeah. Naam. Yeah.
Na ndio maana wakati mwingine nilikuwa naambiwa Derek, unapata watu wanakosa kufanya vitu ambavyo wamevisomea jinsi inavyofaa kwa sababu labda walivyokuwa shuleni hawakupata alama zao za haki ama hawakufunzwa vyema wakaelewa, walipitia mlango ya nyuma.
Yeah. Mlango.
Hayo tu ndio baadhi ya mambo ambayo kwenye The Standard.
Yeah.
Sijui kwenyu upande wa Daily Nation ni mambo yepi mmeyapatia kipaumbele Bwana Derek?
Naam. Upande wa Daily Nation mambo ni yale yale, kwa sababu katika ukurasa wa 8 tunaambiwa kwamba now state now moves to widen housing levy net new affordable housing bill to include Kenyans in the informal sector. Pia ni katika ukurasa huo wa 8. Hii unaona kwamba kile kitu ambacho wanaendeleza kusisitiza hapa ni housing, hiyo housing levy ni jambo ambalo wanaona kwamba lazima walisisitize kuona kwamba mwananchi wa kawaida anapata makazi. Ukiliangalia pia hili jambo likiweza kufuatiliwa, likifuatiliwa kwa umakini sana, wale wananchi ambao tunasema kwamba wanaishi katika maisha fukara pale, wakiweza kujengea nyumba, sio swala ambalo tutasema kwamba ni baya, itakuwa ni jambo nzuri iwapo litafanywa vizuri. Lakini tukishuhudia vile tunasema kwamba hii nchi yetu ya Kenya kumekuwa na visa za ufisadi, unaona kwamba mtu anakuja anasema kwamba ikifikia wakati fulani nitakuwa nimefanya jambo fulani, na unapata kwamba swala hilo likapotelea na fedha za mwananchi zikatokomea pale. Sasa swala hilo la housing levy litakuwa zuri kama watakuwa wanalifuatilia na kuona kwamba zinafanywa ama linafanywa kwa njia ya haki na wananchi waone wenyewe fedha zao zimetumika.
Ndani. Alafu itakumbuka kwamba Bwana Derek pia walisema kwamba suala hilo la housing litachangia ajira kwa vijana.
Naam.
Sijui hadi sasa hivi unaona vijana wameanza kuajiriwa.
Naam. Vijana kwa upande wa kupata kazi pale, hatujashuhudia vijana kama wameenda kuona kwamba wakajitokeza tumeweza kupewa kazi na serikali ile ya kusema ya kwamba ya ujenzi, kwa sababu bado hawajaanza shughuli hiyo. Bado wanaenda mahakamani kuona kwamba wanaenda katika bunge kupitisha iwe sheria. Lakini kwa sasa hatujashuhudia shughuli hiyo ikiweza kuanza. Kwa sasa ni ukusanyaji wa fedha, na hivi majuzi walisema wamekusanya zaidi ya shilingi bilioni 16 kabla ya koti kuweza kusitisha shughuli hii.
Okay. Okay.
Lakini hata baada ya koti kuweza kusitisha bado wanaendelea kuzikusanya. Je, serikali hii inafuata uamuzi wa sheria kweli vile walisema? Hilo ndio swala ambalo Wakenya wanajiuliza kila siku.
Okay.
Yeah.
Haya.
Naam.
Jambo la pili.
Naam, huo ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Daily Nation, na vile vile katika ukurasa wa 3 we have promoters threaten to scuttle Koffi Olomide City Show over 2016 date. Alikuwa na deni pale la shilingi kiasi fulani cha fedha pale. Wanasema kwamba huenda wakasusia ile event ambayo atakuwa nayo pale. Unamjua Koffi Olomide?
Koffi Olomide tunamjua vyema kabisa.
Naam.
Ni mwimbaji.
Ni mwimbaji wa rumba.
Mwimbaji wa rumba ni wale waimbaji wa sanaa kwa kweli walikuwa wanatamba enzi ile.
Yeah.
Ila sasa hivi naona mambo yamemwendea vile.
Inaenda vizuri. Na bila shaka muziki uko na pesa.
Muziki una pesa by the way, na pesa nzuri kabisa.
Yeah.
Kwa kweli unapata wanamuziki, japo si wote, unajua kuna wale ambao wanafanya kitu kinaitwa PR ama wana clout chase.
Yeah. Yeah.
Unajua ukiishi maisha public lazima uwe very creative, very innovative na very active ili kuhakikisha kwamba mambo yako yanaenda sawa.
Very creative, yeah. Yes.
Si kila kitu ambacho public wanafaa kuona ni kitu ambacho wanafaa kuona, ni kitu wewe unataka public waone.
Inakuwa sawa. Wewe kitu chako wewe mwenyewe unakitaka kukiona, wakiona.
Unataka waone. Na ndio maana vitu zote ambavyo huwa tunaweka kwenye mitandao ni vitu ambavyo sisi tunataka nyinyi muone, lakini si vitu nyinyi mnataka kuona kutoka kwetu.
Naam. Naam. Naam, na vile vile katika sekta hii ama katika sanaa ya kimuziki, unafikiri pia Wakenya, wasanii wa Kenya wanafanya juhudi kuona ya kwamba pia muziki unapanda?
Kitu moja ambacho nilikuwa nazungumza na mwenzangu juzi, rafiki yangu mkubwa sana anaitwa Ian Kamau kutoka kwenye chuo kikuu cha Egerton.
Yeah.
Alikuwa ananiambia hivi, shida moja ambayo Wakenya tuko nayo, sisi huwa tunafanya vitu vyenye wengine wanafanya.
Yeah.
Hakuna kitu inaitwa, wanaita vipi?
Inaitwa Nollywood.
Hiyo Nollywood, unapata wanauza movie.
Yeah.
Kwa hivyo wako na ile uniqueness ama kitu chao ambacho tunawatambua nayo.
Naam.
Lakini ukiangalia Wakenya hatuna kitu ambacho ukasema sisi Wakenya tunauza. Hapo ndio tofauti ambayo Kenya tunafanya.
Naam.
Kama ni mziki tunakopi wengine, ikifika ni sanaa tunakopi wengine, kuigiza tunakopi wengine.
Yeah.
Alikuwa ananiambia lakini kama sisi Wakenya tunajulikana na kitu ambacho kinaitwa sheng.
Sheng, yeah.
Ile ughettoism. Kama kwa mfano,
Na hilo ndo limeweza kuzalisha uimbaji wa nyimbo za genge.
na hivyo ndio alikuwa ananiambia kama tungekuja na kitu hicho na tushirikiane sisi sote, Wakenya wote tuhakikisha kama ni kuimba tunaimba kwa sheng, kama ni kuigiza tunaigiza kwa sheng, chochote ambacho tunafanya na sheng.
Naam. Yeah. Naam. Naam.
Alikuwa ananiambia tungekuwa mbali sana. Lakini hii mambo ya kusema tunakopi chenye wengine wanafanya ni vigumu sana Wakenya tuweze kufika pahali pakubwa.
Naam, kunradhi kidogo kwa pale kidogo, kwa sababu shida kama hizi zinakutokea.
Kusema kwamba huenda watu waka want 10 million shillings from Mistro. Hapo ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily Nation.
Okay.
Na vile vile katika upande wa sport pia we have Ombachi, rugby family and cooking saved from me suicidal thoughts. Unapata huyu ni mchezaji. Sijui kama unamfahamu huyu ambaye anaitwa Ombachi.
Mimi nilikueleza Derek, ikifika ni sekta ya spoti, nakumbuka tu mimi najulikana kama fan wa Chelsea.
Naam.
Na juzi Man U, kinyo najua tu huwa najua tukichapa tukichapana.
Lakini unakuwa TikTok. Yeah. Naam. Ni kidogo niguzie huyo Ombachi ambaye alikuwa ni mchezaji wa rugby.
Aha.
Na kwenye TikTok bila shaka umeweza kukutana naye. Ni huyu jamaa ambaye kidogo anafanya upishi pale TikTok. Anasema dania done.
Done.
Kitu kidogo done.
Done.
Ukiweka spice done.
Done.
Anasema kwamba mchezo wa rugby ama anasema kwamba rugby, family and cooking saved him from suicidal thoughts. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mchezaji wa rugby, akaweza kuwa sasa amekuwa TikToker ambaye amekuwa akifanya upishi pale. Na ameweza kufunza watu wengi kupika, kutumia ujuzi katika kutumia mitandao pale. Na unaona kwamba hii ikaweza kumsaidia from suicidal thoughts. Unapata kwamba vijana wengi huku nje pia wamekuwa na hizo suicidal thoughts. Na vipi, ni nini kinaweza kuchangia kuona kwamba kijana anaanza kuwa na mawazo ya kujitoa uhai? Ni nini inaweza kuchangia hapo?
Ukiangalia Bwana Derek, nilikwambia inalingana zaidi na tukio.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo watu wengi. Namba mbili, inategemea na hisia ya mhusika.
Naam.
Kuna mtu hadi hisia za kimapenzi zinaweza mfanya ajitoe uhai.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Kuna mwingine tu vitu ndogo ndogo, unasikia ati mtu tuseme amepoteza kitu cha dhamana anajitoa uhai.
Anajitoa uhai.
Lakini kuna lingine ambalo ni tukio ambalo kwa kweli limemtokea.
Yeah.
Mwingine hata amebakwa kwa sababu ile ya fedheha na hataki kujiaibisha kwenye jamii.
Yeah.
Unapata sukumo. Wengine mara unaambiwa ya kwamba si kupenda kwake, unaambiwa sijui mara alirogwa, sijui alifanywa nini. Kwa hivyo haya mambo yanategemea ni haswa ni kisa kipi ambacho kinachangia.
Yeah. Ni kisa kipi ambapo alitarajia pale.
Alikuwa anatarajia alikuwa ameambiana kwamba atapata alama 400 na sijui na ngapi, ikatokea kwamba amepata alama 150.
Yeah.
Kwa hivyo ile kuogopa na fedheha ya society na venye alikuwa ile assurance na wazazi wake, akaingia na wasiwasi, ikabidi ajitoe uhai.
Akaingiwa na wasiwasi. Yeah.
Lakini mimi nasema hivi, kwa maisha yetu tusipende sana kujutia kwa vitu ambavyo tunavifanya.
Ajitoe uhai. Yeah. Yeah.
Ukiangalia show yenye iliyopita Meza Moto, nilisema kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza kufanya maisha yako yawe mazuri.
Yeah.
Jambo la kwanza, fanya uamuzi ambao umeyafikiria mara kadhaa.
Mara kadhaa.
Mara ya pili, fanya uamuzi ambao unafaa. Na mara ya tatu, sasa jutia kwenye uamuzi ambao umeufanya.
Yes.
Ukiyazingatia hayo mambo matatu, Bwana Derek, maisha yako yaweze kuwa magumu. Sababu hauwezi kujitoa uhai kwa sababu ya kufeli kwenye mitihani. Kuna mtihani wa maisha na kuna mtihani wa masomo.
Naam. Yeah.
Na pia kuna chance, another chance.
Yes.
Kama unaweza patiwa fursa nyingine ya kutekeleza jambo fulani, usiogope kusema kwamba mimi nafaa
Muhimu. Lakini kwako ni cha muhimu sana. Kuna mtu anatamani kuishi maisha ambayo madhaibu gani ambayo mimi napitia. Sasa hata kama ni kidogo, shukuru kuwa nacho.
kinafurahisha. Aha.
Na sasa huyu ambaye ni Ombachi, ambaye alikuwa ni mwanasoka wa rugby pale, aliweza kusema kwamba iliweza kumsaidia sana kutokana na hizi fikra za kuweza kujitoa uhai. Na hilo lilikuwa ni jambo sana la busara, kwa sababu pia vijana, iwapo una fikra za kujitoa uhai, tafuta kile kitu ambacho utakuwa unajishughulisha nacho. Keep your mind busy.
Okay.
Isikuwe ni kama ikuwe like unaona kwamba mambo yamekuwa magumu sasa. Si ndio? Hapo itakuwa sawa.
Na hivyo ndio inafaa.
Hayo ni katika ukurasa wa 42 wa gazeti la Daily Nation. Na bila shaka pia kuna habari hapa katika ukurasa wa 4 ambayo ndio imeweza kupewa kipaumbele ama kichwa kikuu cha gazeti la Daily Nation.
Aha. Aha.
KCPE audit, Machogu 6 answers for errors.
Okay.
Unasikia? Anasema kwamba KCPE audit, Machogu seeks answers for errors. Na bila shaka atakuwa naisoma kwa undani tuweze kujua haswa ni vipi mambo yalivyo. Humble peer, the government has ordered a forensic audit into the erroneous results received by some candidates through SMS in this year's KCPE examinations, appearing before MPs.
Sai sai.
Education CS Ezekiel Machogu. Ezekiel Machogu also dismissed Azimio leaders Raila Odinga
Hello.
claims that was even seen candidates and their parents move to court. Bila shaka CS ambaye ni Ezekiel Machogu ambaye ni waziri wa elimu humu nchini anasema kwamba zile vita ambavyo ziliweza kushuhudia katika sehemu kama kule West Pokot, kule Baringo, ziliweza kuchangia pakubwa sana usahihi wa mitihani hii. Utapata kwamba baada ama katika shughuli hiyo unaona kwamba linaleta shida kidogo, lakini wanasema kwamba swala hilo. Je, unaona swala la elimu liweze kuhusishwa kisiasa ama waache upande wa elimu waje kujisimamia, kama vile tunaona kwamba kuna mashirika ambayo yanajisimamia katika serikali hii, haihusishwi na kisiasa pale. Naam, inaendelea ikisema ya kwamba Education Minister tells MPs they are investigating the numerous errors that were reported. Bado wanafanya uchunguzi kuona kwamba ni wapi matatizo yaliweza kutokea pale katika kusahihisha kwa mitihani ya KCPE pale. The government has ordered a forensic audit into the erroneous results received by some candidates through SMS in this year's KCPE examinations. Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu yesterday told members of parliament that has written to his information, communication and the digital economy counterpart, Mr. Eliud Owalo. Anasema kwamba to conduct an audit to outcome, he said it is expected in 14 days. Hapo bila shaka tutakuwa tunasema kwamba wache uchunguzi ukaweza kufanywa baada ya siku 14, basi tutakuwa tunaona kwamba ni yapi yaliweza kufanyika pale. Na pia kuna usemi hapa kutoka kwa waziri Mr. Ezekiel Machogu ambaye anasema kwamba from the preliminary review of the matter, it has been established this problem was caused by the truncation of data by service provider. Naam, asante sana mtazamaji kwa kuchagua Mamlaka Breakfast kuwa show yako ya kila siku. Na hii leo nina furaha kubwa sana kwa sababu siku hii ikiwa ni siku ya graduation ambapo tuko hapa katika taasisi ya Rift Valley Institute of Business Studies. Na bila shaka nitakuwa naelekea sehemu ya pili tuweze kuungana na Daniel Kihoro ambaye atakuwa anatembea akizungumza na baadhi ya walimu pale na wanafunzi tuweze kujua wana nini cha kusema. Nitakuwa nakupeleka kwa Daniel Kihoro aweze kutuambia. Naam, Bwana Kihoro. Bwana Kihoro, sijui kama unanitazama ama unanisikiza.
Naam, na kupata vyema kabisa bwana mwenzangu bwana Derek, kwa kweli shukran sana, na hii ni sehemu ya pili ambapo kwa kweli mtazamaji, nitakuwa na kuonesha tu maandalizi ya sherehe ya siku ya leo, na kama tu jinsi ninavyotembea na mpiga picha wangu atajaribu kuonesha ni maandalizi yepi ambayo yameandaliwa kwenye siku ya leo.
Naam. Naam.
Pia kumbuka mtazamaji, tutajaribu kuzungumza tu na baadhi ya wale ambao wanaandaa, tutajaribu kuzungumza na wazazi na wanafunzi ili waweze kutueleza hisia zao za siku ya leo ni zipi. Ila tu kwa sasa, labda mtazamaji, naomba tu tutembee na mpiga picha wangu ili labda jaribu kuzungumza na baadhi ya wale ambao wanaandaa siku ya leo hapa sherehe, ili waweze kutueleza je, ni mambo yepi ambayo wamejiandaa kwenye siku ya leo ili kuhakikisha kwamba sherehe ya siku ya leo ama sherehe ya kuhitimu ya siku ya leo inaweza kufana zaidi. Labda tu mtaniruhusu niweze kuzungumza nanyi. Mimi naitwa Daniel Kihoro na hii leo tuko ama tupo live ama tupo mbashara kwenye runinga ya Mamlaka. Je, labda tukianza kwa majina, wewe ni nani, alafu tueleze ni kazi gani Unafanya hapa na ni maandalizi yepi yamefanywa kwenye siku ya leo ili kuhakikisha kwamba sherehe ya siku ya leo inafana vyema?
Kwa majina naitwa Elizabeth Masika, niko kwa department ya fashion na siku ya leo tuko kwa maandalizi ya graduation. So tunashughulika, tuko na pilika pilika ya hapa na pale kwa ajili ya haya maandalizi.
Sijui labda tu kwa faida ya mtazamaji, je, wewe pia unahitimu? Are you a graduate?
No, mi niko tu kukaribisha wale wenye wanaingia.
Aya, unaona sherehe ya siku ya leo itakuwa vipi?
Naona sherehe ya leo itakuwa sherehe ya kufana kabisa na itafanya watu wengi wakaribie na wajiunge na shule yetu.
Okay. Aya, shukrani sana mtazamaji, pia niruhusu nizungumze na wapili. Labda tu kwa majina unaitwa nani kwa kutoa ile mask?
Kwa majina naitwa Kathy Elizabeth. Kwanza siku ya leo tumekuja kuhudhuria graduation ambayo iko RVIBS. Tunamshukuru Mungu kwa wale ambao wamesoma na leo ambao wanahitimu kwa kugraduate siku ya leo.
Aya, pia tu labda swali kama jinsi nilivyomuuliza mwenzako. Je, wewe pia unahitimu?
La, sihitimu, lakini sisi ni wa kukaribisha wageni. Tuko kwa department ya fashion kuhakikisha ya kwamba kila kitu kiko sawa.
Labda kwa wale wanafunzi ambao wanahitimu siku ya leo, neno lako la mwisho ama unaweza waambia vipi siku ya leo?
Kitu ya mwisho naweza waambia ni ya kwamba wakitoka hapa kule nje waweze kutafuta vitu ambazo zitawafaidi, na sisi ambao tunasoma tuzidi kusoma na bidii.
Aya, shukrani sana kwa kuzungumza na kituo chetu mtazamaji, kama jinsi ulivyosikia, kwa kweli hivyo ndivyo wanavyosema, na wanasema ya kwamba kwa kweli maisha ni hatua, kwa kweli unapiga hatua kutokea moja kwa moja. Wao wanawatakia kila laheri wote ambao kwa kweli wanahitimu siku ya leo. Hapa hivi pia najaribu kuona tu kuna watu ambao wameketi, tutajaribu kuzungumza nao tujue ni akina nani na labda ni kitu gani ambacho wanakifanya siku ya leo. Hapa hivi mimi naitwa Daniel Kihoro na tupo live kwenye runinga ya Mamlaka. Labda tu ningependa kuzungumza na nyinyi, mtueleze nyinyi ni kina nani na labda ni nini mnafanya siku ya leo. Tukianza na wewe bwana kaka.
Asante kwa hii nafasi. Mimi naitwa Jose na mimi ni mwanafunzi hapa, na pia hawa ni wasanii, ni kikosi ya wasanii. Tunajipanga ili kwa kufanya event iwe poa. Naam.
Labda wewe ni baadhi ya wale ambao wanahitimu siku ya leo.
La hasha.
Nimesikia ukizungumzia masuala ya wasanii. Je, wewe ni mwimbaji?
Na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay, kwa hivyo leo umekuja kuwatumbuiza.
Naam.
Okay. Aya, shukrani sana. Unaweza kusema vipi ama unaweza kuzungumzia vipi ama unaweza kuambia vipi wale ambao wanahitimu siku ya leo?
Okay, naweza kuambia, nawaambia mema kwenye njia zao.
Nitaomba tu kwa uweze kusimama ili labda tunaambiwa na mwelekezo wangu kwamba okay,
Naam, naomba kwa leo na hatimu nawaambia nawaishia kila laheri na waweze kwenda pale nje waweze kufanya kulingana na mapenzi yao na kile wakiwa wamesomea. Naam. Naam.
Aya, shukrani sana mtazamaji, kama jinsi ulivyomsikiza. Labda tu mtaniruhusu niweze kuzungumza na pili. Pia naomba tu nyote muweze kuja hivi tuweze kuzungumza nanyi labda tujue moja mbili kuhusiana na siku ya leo. Huyu amesema ni mwimbaji pia. Sijui labda wewe kwa majina unaitwa nani kwanza?
Furaha.
Furaha. Furaha nani?
Furaha Waithaka Mwangi.
Wewe pia ni mwimbaji?
Pia mimi ni mwimbaji.
Kwa hivyo umekuja kuwatumbuiza. Okay, unaweza tuimbia?
Wimbo gani?
Wimbo ambao umekuja kuimba siku ya leo.
All my life you have been faithful. Yeah. And all my life you have been so, so good.
Shukrani sana kwa kweli una sauti nzuri. Labda tu siku ya leo unaiona ikiwa vipi na maandalizi unaona yako vipi? Kwa sababu kwa kweli sherehe hii tunaambiwa inaenda kuanza muda usiokuwa mrefu kutokea sasa.
Naam. Mimi utaruhusu niongee Kizungu juu Kiswahili.
Okay, unaweza kuzungumza tu.
So I think itakuwa tu best. Itakuwa best in the world, and I think the preparations zinakaa tu poa. So we wish this day the best. We pray for God's presence hapa.
Okay.
Yes.
Okay, shukrani sana. Neno lako la mwisho kwa wale ambao wanahitimu siku ya leo.
Is I wish them congratulations and I'm proud of them. Yeah.
Which year are you?
Ndio naanza.
Ndio unaanza. So you're a first year student. Okay, unafanya kozi gani?
Cosmetology.
Okay. Shukrani sana. Labda tu wewe pia tukizungumza na wewe kwanza kwa majina, kozi unayofanya.
Okay, kwa majina naitwa Benta Obala. Nafanya cosmetology. Yeah.
Which year?
First year.
First year. Kwa kweli nimeambiwa ya kwamba nyinyi ni wasanii mko hapa. Labda ni kitu kipi kile kufanya wewe ukaamua kuchagua kozi ya sanaa?
Okay, ni like nimekuwa na passion. Hiyo ndio kitu imekuwa ikigrow kwetu, alafu kwetu huwa tunaimba, so it came naturally.
Okay.
Yeah.
Labda tu kwa maandalizi, kwa sababu kwa kweli nyinyi kama waimbaji mmejiandaa vipi ili kuhakikisha kwamba mtafanya mambo ambayo yanafaa siku ya leo?
Okay, kusema tu tumejiandaa kwa sababu tumekuwa tukipractice a lot yenye hatutawa disappoint. Yeah.
Okay. Haya, shukrani sana, shukrani sana. Mimi nimewashukuru sana kwa kuzungumza. Labda tu tukiendelea na mpiga picha wangu, kwa kweli nataka aonyeshe mazingira rasmi ambayo kwa kweli ukiangalia hapa, ukiangalia kwa kweli kuna sehemu tofauti tofauti. Kama sehemu hii kuna baadhi ya watu ambao wataketi kwenye sehemu hii, kwenye sehemu hii nyingine kuna ambao wataketi kule chini. Ukiangalia kwa kweli ambapo tunajua tutafika, kuna wageni rasmi ambao watakuwa wameketi. Viti vimepangwa kulingana na jinsi ambavyo mtu anavyo kuketi. Kwa hivyo mtazamaji, kuna tu vitu vingi ambavyo ama vitu vingi ambavyo kwa kweli vitakuwa vinatendeka kwenye siku ya leo, na kwa kweli kama tu wewe ni mtazamaji wetu wa Mamlaka, tunajua unaenda kufurahia sana kwenye sherehe ya siku ya leo, na tunajua kwamba utaenda kujifunza vitu vingi zaidi. Nilikuwa nafikiria kama mpiga picha wangu angeweza kuniruhusu niweze kuzungumza na baadhi ya wageni walio sehemu ile, ila kwa kweli naona wako mbali. Labda tu nitarudi kwake Bwana Derek studioni ili aweze kutueleza ni mambo yepi ambayo ataendelea nayo. Bwana Derek, kama unanipata?
Nakupata sana Bwana Kihoro, na bila shaka maandalizi yako sawa sana.
Derek?
Nimekupata na kupata Bwana Kihoro, nakupata vizuri, na bila shaka mtazamaji, vile umetazama pale, maandalizi ndio yanaanza hapa sasa. Ni sherehe ambayo tunasema kwamba itakuwa sherehe kubwa sana. Kutakuwepo na wageni kutoka maeneo tofauti tofauti, wazazi pia watakuwepo, na iwapo utachukua nafasi hii kama uko katika mji wa Nakuru, umeweza kualikwa kuja kushuhudia sherehe hii.
Unajua mimi si unajua communicate.
Tuko katika kaunti ya Nakuru, tuko hapa Nakuru Railway Station pale ambapo tuko Railways Grounds hapa, na hapa ndio tunafanyia Mamlaka Breakfast Show. Naam, nitakuwa narejelea katika gazeti hili la Daily Nation tuweze kuangazia kidogo. Nilikuwa nazungumzia swala hili la elimu, na wanasema kwamba among issues MPs want in the audit include candidates were awarded marks in subjects they did not sit for, the resources for candidates who got wrong marks, reimbursement of money to parents who want SMSs and got wrong results, and address the instances where candidates in some schools got the same marks in some subjects. Wanasema kwamba kumekuwa na ada. Kumbuka ukituma ujumbe mfupi kupitia simu ulikuwa unatozwa shilingi 5 kwa kupokea hayo matokeo pale, lakini kwa sasa walikuwa wanatoza shilingi 25 pale kuhakikisha kwamba unapata matokeo yako ya mwanafunzi wako pale. Na hili likaweza kuleta tofauti kidogo kati ya wazazi na wanafunzi pale. Na a number of students who sat for the KCPE were 1,406,555 candidates. 1,406,557 candidates. Hao ndio waliweza kukalia mtihani wa KCPE pale. Naam, na pia katika ukurasa huu wa 5 we have a top story ambayo tunaambiwa kwamba reprieve for Nyakang'o as court halts prosecution. Hii ni kesi ambayo inamhusisha Control of Budget Bi Margaret Nyakang'o ambaye anahusishwa na madai hapa ya kumlaghai mtu fulani kwa kampuni pale. Bila shaka nitakuwa narejelea kwa Daniel Kihoro kwa sababu naona ameweza kupatana na wale tunawaita emergency pale ama wale wahudumu pale, iwapo kutatokea na jambo la dharura pale, ama mwanafunzi aweze kujikwaa kidogo, aweze kupata majeraha, waweze kumshughulikia pale. Kihoro, sijui kama unanisikiza.
Na kupata vyema Bwana Derek, tena ukiwa upande wa pili, na shukrani sana mtazamaji kwa kweli.
Naam, Daniel Kihoro. Naam.
Tupo tu hapa bado mbashara kwenye sehemu hii ambapo kwa kweli uvikaji taji utakuwa unafanyikia, na hapa hivi kumbuka ni kwenye kaunti ya Nakuru mtazamaji, kama jinsi nilivyokuarifu hapo awali, kuna vitu vingi ambavyo vinapangwa na sasa hivi tu ni maandalizi ambapo sherehe rasmi inafaa kuanza hapo itakapofika mida ya saa 3:30. Ila tu kwa sasa tu labda tutajaribu tu kukuonesha ni mambo yepi ambayo mnafaa kutarajia kwa kweli. Ukiangalia kama jinsi mpiga picha wangu anakuonesha, kuna maandalizi mazuri ambayo yanafanyika, ni wageni tofauti tofauti wanaingia, wale ambao wanaandaa vitu tofauti tofauti wanaendelea kuandaa. Ila tu kwa sasa mpiga picha utakuja jaribu tuweze kuzungumza tu na baadhi ya hawa ili tuweze kuelewa ni vitu vipi ambavyo kwa kweli wanavifanya wakiwa sehemu hapa. Mimi naitwa Bwana Daniel Kihoro na kwa kweli mimi nafanya na runinga ya Mamlaka. Naona umevaa vizuri, kwanza shukrani sana. Labda tu ukianza kwa majina, nataka utueleze, je, ni mambo yepi ambayo mnayafanya mkiwa hapa siku ya leo kwenye siku ya uvikaji taji?
Kitu ya kwanza mimi naitwa Timothy Tikani na mimi ni student leader, na vile umeona maandalizi ikiendelea hapa leo tutakuwa na graduation na kuna vitu mingi itakuwa ikifanyika kwa siku ya leo. Yeah.
Okay. Shukrani sana. Wewe nimeona kwa kweli kuna vitu ambavyo mnavifanya hapa. Labda ni vitu vipi hivi kwa faida ya mtazamaji?
Labda sasa hiyo ni takutanuia radhi, maybe umuulize sasa mwenye anafanya, kwa sababu unaona kama ni presentation yenye wataenda kufanya kama department ya fashion. Yeah.
Shukrani sana. Labda tu nizungumze na wapili pia. Kaka, shukrani sana kwa kuzungumza na kituo chetu. Labda tu kwa majina, unaitwa nani alafu ni kitu gani unafanya sasa hivi?
Okay, kwa majina naitwa Collins Mulindi. Mimi ni student RVIBS College and kazi nafanya hapa, this interior design course, nafanya diploma in interior design. So in this graduation I decided to come up with a kuja na hii project ya kumodel nyumba na kuonesha vile ndani yafaa ikae. Ukiangalia pale ndani kuna a lot of colors, rangi nyingi zaidi za kurembesha nyumba. So these are model of what we do practically kule kwa field. Hii ni nyumba lakini tunapaka ndani rangi na kila kitu kwa sawa. So tumeunda hii kushowcase wakati ya graduation so that to prove to people kwamba kazi inafanyika katika hii shule. Yes.
Kwa hivyo unafikiria labda kwa watazamaji ama wale ambao mtakuwa mna showcase kwao, unafikiria faida ni nini?
Faida ya kufanya hivi ama faida ya kufanya hii ni kuonyesha ama ni kujaribu kuonyesha kwamba kile ambacho mtu amesoma anaweza akakifanya kwa field, eh? Na pia ile knowledge ambayo anapata hapa si tu theory but pia ni practical part, ina involve mikono. So faida yake ni kwamba inakufanya unakuwa na ile knowledge ya vitu ambayo inafanyika kwa field, na pia unakuwa competent kwa kumix colors na kuchoose pia colors za nyumba.
Labda tu kwa wale ambao wanavikwa taji siku ya leo, umeniarifu ya kwamba wewe hau graduate leo.
Mimi si graduate, bado ni student.
Labda unaweza vipi?
Mimi naweza nikamwambia tu congratulations. Wametoka mbali kufika hapa, ni Mungu amewasaidia, so waendelee kumtumainia na waendelee kufanya zaidi. Hii tu ni kama ni one step out of the cave. So wameshatoka pale nje, so kuna kazi kubwa ambayo inawangoja kufanya. Wazidi kumtumainia Mungu na wazidi kujituma katika kazi zao na watafika mbali.
Haya, shukrani sana kwa kuzungumza na kituo chetu. Kwa kweli ni kazi nzuri mnafanya. Mimi nawatakia kila la heri wakati mnaendelea.
Asante sana, asante sana. Nimefurahi kuunganika na nyinyi na pia kukua online katika TV.
Haya, shukrani sana mtazamaji, kama jinsi ulivyomsikiza, kwa kweli ni kazi nzuri na ni sanaa nzuri ambayo wanaifanya. Na pia tutajaribu tu kuzungumza na wapili ili labda aweze kutueleza ni kitu kipi ambacho kwa kweli wanakifanya hapa. Kaka, mambo vipi?
Sana.
Unaitwa nani labda kwa majina na ni nini ambayo unataka kuonyesha ama siku ya leo kwenye siku ya kuhitimu, umuhimu wa hii ni nini?
Kwa majina mimi naitwa Dennis Kiptoo Koech na mimi nafanya course ya medical engineering, na kwa hii course tumekuwa tukifanya projects kadhaa kadhaa, na hii ndio baadhi ya projects ambayo tumekuwa tukifanya. So hizi ni kama hii ni inaitwa suction machine yenye inatumika mostly hapo kwa hospitali, then inaosha machines. Unaweka maji hapa ndani then unachemsha then unatumia kuosha mashine, shindano ndio.
Labda tu wewe kwa sababu wewe ni mwanafunzi pia kwenye chuo hiki. Labda unafikiria umuhimu ya kuja leo kuonyesha ama hii showcasing ni nini kwenye siku ya hitimisho?
Kwangu ku showcase vitu ambayo nimefanya ni furaha sana, kwa sababu inanipatia motivation, kwa sababu watu wengi hawezi fanya kitu kama hili, unaona. So ndo maana niko hapa siku ya leo, yani kujionyesha hata mimi niko na uwezo fulani, ambapo hata siku ya leo kwa maana mmekuja nyinyi mkiwa nyinyi, so hata nimejulikana kila mahali kwamba mimi naweza fanya nini, naweza fanya nini. So yani niko vizuri kabisa, ndio.
Haya, shukrani sana kwa kuzungumza na kituo chetu. Mtazamaji, kuna watu ambao naona kwa kweli wanapiga picha na nitajaribu kuzungumza nao watueleze wao ni akina nani na labda siku ya leo kwa maandalizi wanaona yako vipi. Naona wanakaa ni wageni. Labda tu nitaomba tu niwasumbue kiasi. Mimi naitwa Daniel Kihoro na nafanya na runinga ya Mamlaka. Na naona mnapiga picha, labda tu mtueleze nyinyi ni akina nani na labda maandalizi ya siku ya leo mnaiona iko vipi? Kumbuka leo ni siku ya kuhitimu. Tutaanza nawe kaka.
Haya.
Acha kushikia.
Naam, naitwa Bwana Bet. Naona siku ya leo itakuwa ya kufana kabisa. Tunaona shughuli imeanza asubuhi na itakuwa ya furaha.
Umesema wewe ni Bwana Bwet, labda tu uko na cheo kipi kwenye chuo hiki ama wewe nani katika chuo hiki?
Mimi ni mkufunzi katika wadhifa ya business studies. Yeah.
Labda unaweza kuambia vipi wale ambao wanahitimu siku ya leo Bwana Bet?
Naweza kuambia kwamba the future is bright. Let them enjoy. It's their day. Yeah.
Shukrani sana madam, naona unakaa vyema kabisa kwa kweli. Labda tu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Domitra Dirango. Kitengo cha Cosmetology.
Okay.
Yeah.
Siku ya leo unaizungumzia vipi?
Kwanza nataka kushukuru wanafunzi wetu kwa bidii yenye waliotii kwa masomo yao na natumai siku itakuwa njema.
Unaweza kuwaambia vipi wale ambao wanahitimu siku ya leo?
Mtu asipoteze maono yake yenye ilianza akaanzisha kosi yenye alipursue kwa masomo yake. Yeah.
Tukikuja kwako bwana kaka, maandalizi ya siku ya leo unaona iko vipi ukianza kwa majina?
Asante sana. Kwa majina naitwa Karanja Samuel, HOD Health and Applied Sciences. Yeah.
Labda tu maandalizi ya siku ya leo unaiona iko vipi?
Maandalizi iko sawa kabisa, mambo iko shwari kabisa. Tuna hope kila kitu itaendelea tu kuwa sawa.
Shukrani sana kuzungumza kituo chetu. Labda nitazungumza tu na mwisho. Mambo vipi?
Iko salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kote. Mimi ni mwalimu katika Department ya Health, mwalimu wa Medical Engineering.
Okay.
Yeah.
Siku ya leo unaona iko vipi?
Siku ya leo iko sawa. Tunakuja tu kupeana hongera kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo muda wote wameweza kukua hapa na kuweza kumaliza vile vitu walikuwa wanasomea. Yeah.
Shukrani sana kuzungumza na kituo chetu. Mtazamaji, kwa kweli naona kweli wa baadhi yao ili labda tuweze kujua wanaona wao kama wazazi siku ya leo wanaona siku ya leo iko vipi. Kumbuka wana wao ndio wana labda tu kunradhi, naomba tu nizungumze na nyinyi. Shukrani sana kwa kweli. Ndivyo hali halisi ya siku ya leo. Kwa kweli ukiangalia hadi wazazi wameanza kuwasili, wageni tofauti tofauti wameanza kuwasili, wanafunzi ambao wanavikwa taji siku ya leo wameanza kuwasili. Ni kuonesha kwamba kwa kweli siku ya leo ni siku kuu zaidi kwenye siku hapa kwa wanafunzi hawa. Labda tunajaribu kuona kama naweza kuzungumza kaka, labda tu kama tunaweza kuzungumza na wewe. Hii ni runinga ya Mamlaka na hii leo kwa kweli ni siku kuu sana. Sijui kama kwa kujitambulisha, wewe ni mwanafunzi ama wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Julius, mimi ni student huku na kama mnaona tuko na graduation na si wote tunafurahia kuwa hapa.
Labda wewe umekuja kuwakilisha nani?
Mimi nawakilisha department ya hospitality na niko among the models. Tutakuwa na presentation hapa kuburudisha wageni.
Labda kwa siku ya leo unazungumzia vipi maandalizi kwa jumla na unaiona itakuwa vipi kulingana na wewe?
Itakuwa shughuli kubwa, shughuli ya furaha na najua kila mtu atatumbuizwa.
Haya, shukrani sana kwa kuzungumza na kituo chetu. Mama, labda tu naomba tu kuweza kuzungumza na nyinyi tu kidogo. Mimi naitwa Daniel Kihoro na nafanya na runinga ya Mamlaka. Naona kwa kweli nyinyi ni wazazi kama sijakosea. Sijui labda unahisi vipi siku ya leo na labda uko na mtoto hapa ambaye ana graduate siku ya leo?
Niko na furaha sana kwa sababu mtoto wetu amepita, amepata credit, naona ako ni wa kwanza. Hata nina furaha sana. Siku ya leo tuko na furaha tukiwa na graduation ya mtoto wetu. Baada ya miaka 2 tuko na furaha tukiwa tumeona mafanikio yake. Tunashukuru kama wazazi.
Labda tu niruhusu nizungumze na wapili mama. Haya, shukrani sana, shukrani sana kwa kweli. Imekuwa ni kitengo kizuri cha kuhakikisha kwamba tuna interact na wazazi na tunazungumza na wazazi, na rifona mwelekezi wangu ya kwamba nafaa kurejea kwake Derek. Shukrani sana mtazamaji, kama kuna mengi ambayo yatakuwa inaendelea, kumbuka nitakuwa na kuarifu papa hapa kwenye runinga ya Mamlaka. Ila kwa sasa namrudishia mwenzangu bwana Derek kama unanipata kwenye sehemu ya pili.
Naam, nakupata Bwana Kihoro. Na bila shaka hawa wamekuwa ni wazazi ambao tumekuwa tukizungumza nao ama Bwana Kihoro amekuwa akizungumza nao, na hii leo niko hapa ama nimepata nafasi ya kuzungumza na principal wa taasisi hii ya Rift Valley Institute of Business Studies ambaye bila shaka nitakuwa tunasemezana naye. Good morning, madam.
Good morning, Derek.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Naona uko smart sana kunishinda.
Nashukuru nimekuja ndio tuweze kukucelebrate na tukicelebrate graduates wengine.
Naam. Naam.
I'm really happy to see you dressed the way you are.
Thank you so much, madam.
Yes, yeah.
Nimeshukuru sana na nina furaha sana.
Asante.
Hakika kwa umbali huu ni Mungu ameweza kututoa mbali sana.
Kabisa.
Naam.
Haijakuwa rahisi, lakini mkono wa Bwana umetufikisha hii siku na hatuna budi ila kushukuru.
Haijakuwa rahisi. Yeah. Ni kweli.
Yes.
Naam. Niruhusu nianze hivi. Siri ni gani? Kwa sababu tumeshuhudia wanafunzi, idadi ya wanafunzi ambao wana graduate ni wengi sana. Siri ni gani?
Siri tuseme tu ni kwa Yesu bila shaka.
Naam.
Manake vyuo ni vingi, lakini kufika hapa kuona tukiwa na wale wanafunzi tuko nao imegharimu mkono wa Bwana.
Naam. Yeah. Naam.
Manake Biblia nao husema if we commit everything to God, He is going to bless the work of our hands.
Naam. Yeah. Naam.
Na kwa hivyo hii ni ishara ya baraka zake Mungu, na kwa hivyo tunashukuru.
Naam. Naam.
Katika RVIBS
Yeah.
huwa tunaomba sana.
Naam.
Kuna Christian Union kama staff huwa tunaomba, na manake tumejua siri ni kwa Yesu.
Yes. Naam.
We work, we do our work and then God crowns your work.
Husisha Mungu kila wakati. Yes. Naam. Naam.
Yes.
Asante sana. Utaniwia radhi kidogo kwa sababu nimeanza na kuuliza siri ni gani, nikasahau kuanza na majina kwa sababu ni watu wengi wanatutazama asubuhi hii ya leo na hawajui unaitwa nani na umetokea wapi ama hii taasisi ya RVIBS inapatikana wapi. Tuambie unaitwa nani kwa yule ambaye hakufahamu vizuri.
Kwa ambaye hanifahamu kwa majina naitwa Pasi Kihumba Mrs.
Yes. Naam.
Mimi ndio Principal Rift Valley Institute of Business Studies Nakuru.
Yes.
Rift Valley Institute of Business Studies iko CBD ya Nakuru ambapo tuko saa hii tuko Railways Ground ambapo shule yetu iko, na bado tuko Biashara Center.
Yeah. Naam. Naam.
So that is where we are located in the CBD.
Yeah.
Na huwa tunajivunia the only college kwa CBD yenye iko na gate.
Yeah. Naam.
Najua hata wewe unajua
Nafahamu.
umetembea huu mji alafu ukapata college yenu tu ndio iko na gate.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Ndipo hapo sasa. Yes.
Wow, that's good.
Yeah.
Alafu sasa hapa kwa sababu hii shule imeanza na imeweza kupata umaarufu pia.
Yes.
Je, ni nani huyo ameweza kuhusika hapa pakubwa kuona kwamba shule hii ni kuanza imeanza tu hivi majuzi na imeweza kunawiri sana na kujulikana pia?
Tunashukuru namba one tuko na directorship led by John Kimemia Gitau, na and behind it we have a board of management.
Yeah. Naam. Yes.
Shule inaraniwa na board.
Yeah.
Kwa hivyo every decision ambayo imefanywa tuko na board members who are about 7 in all areas.
Yeah. Naam.
Kwa hivyo wameweza kutushauri na and then also we also have what we call team management ambao sasa hao ni walimu, no, HODs wa idara tofauti tofauti.
Yeah. Yeah. Naam.
Kwa hivyo tuseme shule kuwa imefika hapa, various stakeholders have been involved.
Involved. Yeah.
And allow me to take this opportunity to really say that I'm grateful.
Yes.
Being a principal and having a supportive team, all the way from the directorship to the board, to team executive, team management, we really appreciate.
Yeah. Yeah. Yeah.
They have done a good job, and I really thank God for that. They have been a good blessing. So my team, I'm really proud of you.
Yeah. Yes.
Yes.
Thank you so much.
Yeah.
Alafu swala ambalo mimi najivunia kama mwanafunzi wako, the teachers and students relationship imekuwa sawa.
Yes. Yeah.
Asubuhi nikifika hapa nimekupata ukijihusisha katika shughuli ya kutengeneza viti, like unajiweka kama mwanafunzi, bila shaka tena unajiweka kama mzazi.
Yeah.
Mbona ukaamua kufanya hivyo?
I'm one person who believes you lead by example.
Yeah. Yes.
Na kwa sababu mimi nimetrainiwa kuwa mwalimu, wakati tuna train walimu, we train the teachers wakati wakienda darasa, you train the children or the students to do by doing.
Naam. Yeah. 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 Yes.
If I do, they will do.
Yeah.
You become a role model.
Yes.
Manake nikisimama hapa nianze kuambia wanafunzi, "Hey, do this, do this, do this," inaweza fika mahali wafikirie, "Ah, na huyo mtu anatubeba, anatuchukulia unajua Generation Z, eh?
Ni kweli. Yeah.
Huyu mtu anatuchukulia vipi?"
Yeah.
But when you work together as a team, things are able to flow.
Yes.
You create teamwork, you create friendship, and that friendship makes, hakuna ile antagonism, so vitu zinaweza kuflow.
Yes. Yeah. Yeah. Now.
And that is my philosophy, no, anytime I'm working, like, be friends, work together so that you do work as a team.
Yeah. Yeah. As a team.
So that tuache hiyo ya division ya tunaitaka in literature othering.
Yeah. Othering, yeah. Yes.
Othering, we are these ones and they are others. So I want us to work as a team.
As a team. Yes.
Yes.
Thank you for that. Na bila shaka hilo ndo pia mimi nimeweza kujivunia kutoka kwako.
Yeah.
Na nikiwa katika kusoma pale shuleni pale, tukawa tukiinteract kidogo, mimi naweza shuhudia kwamba wewe ni mwalimu ambaye unafanya kazi kwa bidii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na relationship yako na wanafunzi pia, sio mimi peke yangu, bali tunaweza kuwasikia kwa wanafunzi wengine pia wanaweza kusema hilo na wanaweza kudhibitisha.
Yeah.
Naam, sasa hapa wazazi, wanafunzi, kwa sababu tunatarajia wawe wengi hapa, ni nini ambacho tunafaa tutarajie kutoka kwa wazazi na kwa wanafunzi pia siku hii ya leo?
Katika siku ya leo Tunatarajia, okay, leo ni siku, unajua our guest of honors are the graduates.
Yeah. Yeah.
So ni siku yenu kabisa.
Naam.
Sisi ni kujiandaa, tumejiandaa ndio siku yenu iwe ni ya kufana.
Naam.
So tunatarajia muta graduate, tutawapatia the powers to go and do.
Yes.
Tunatarajia tuta dance, ni siku ya ni sherehe na msimu ni wa sherehe.
Sherehe, naam.
Tuko December, msimu ni wa sherehe.
Yeah.
So we are just setting the pace, yeah?
Naam. Yeah.
So tuta dance,
Naam.
tutafurahia, wazazi washuhudie.
Naam.
Like for a parent, particularly for a parent, na tunaona vile sasa wameanza kuingia hapa, for our parents is a joy.
Yeah. Yeah. It's a joy.
So we want to celebrate with the graduates together with the parents, because these parents, they have been stakeholders.
Yeah. Yeah.
We have been walking the journey with them.
Yes.
And by the way, I want to really appreciate the parents because without the goodwill of the parents, RVIBS would not have been.
Yeah. Yeah. Yes.
But consistently, we have seen parents coming to us. Consistently, hata wengine wakishatoa watoto wao, they continue referring students to us.
Yeah. Yeah.
So we really appreciate that. So siku ya leo, wenye wanatusikiliza, wenye wanatutazama, ni sherehe.
Ni sherehe.
Tunapatia siku ya leo kwanza, tena ni Friday.
Naam.
Tunapatia Friday heshima yake.
Heshima yake.
Tunawa celebrate, tuna dance as we give all the glory to God.
Yeah. Naam.
He has done it for us.
Naam.
Yes.
Sasa kwa sababu ni sherehe, kwa sababu ndio maandalizi inaanza, itarajiwe kukamilika saa ngapi?
Katika programu yetu, by 1:30 we should have left the ground.
Yeah. Yes.
Na nafikiria we are in good time.
Yes.
If you look across us, sasa graduates ndio wameanza kutoka kwa shule, ndio hiyo procession imeanzia.
Yeah.
Procession ndio imeanza. So we are in good time.
Wow.
Yes.
Thank you so much.
Yeah.
Na bila shaka katika shughuli yote ambapo kuna ufanisi hakukosi changamoto. Changamoto ni zipi katika taaluma hii?
Changamoto nazo ni mingi, manake we are human beings.
Naam.
We are living in a society and therefore hizo changamoto zitakuwa hapa na pale.
Yeah. Yeah.
We are living in harsh economic times.
Yes.
Kwa hivyo saa zingine tunaona wanafunzi wana drop shule, tunaona saa zingine watakosa kuwa kwa madarasa for one reason or another.
Yes.
We are living in, and because of these challenges, we also find that these our students, they carry quite some baggages.
Yeah. Yeah.
Pengine familia wamekosana nyumbani, and sometimes they carry the baggages.
Yeah. Yes.
Although sasa kama shule ambavyo wewe unajua, we do a lot of counseling.
Yeah. Yeah.
We do a lot of counseling to ensure that life moves on seamlessly.
Yes. Yes.
But we thank God that in spite of all the challenges, He gives us moments such as this to enjoy and celebrate that we overcame them.
Yeah. Yes. Celebrate. Naam.
Yes.
Na pia upande wa changamoto pale unapata kwamba labda mwanafunzi huenda akakosa karo. Je, kuna huduma yoyote ambayo mnaweza kusaidia kuona kwamba mzazi ama mwanafunzi anaweza kulipiwa karo? Is there any sponsorship?
Saa zingine we rely CDF, we work closely with CDF.
Yes.
Ambapo tukiandia recommendation letter in CDF huwa tunaona zile sponsorship.
Yeah.
We have some students here that have been given full scholarships by the directors.
Yes.
Of course, they have to be on merit and need based.
Yes. Yes.
Need based.
Yeah.
We work closely with what we call the key account sponsors.
Yes.
Tuko na sponsors kadhaa, and I want to take this opportunity also to appreciate them.
Yes.
We have AIC Njoro under the Compassionate that they do sponsorship to us, our students.
Yes. Yeah. Yeah.
Ni wengi sana ambao tunashirikiana na wanasponsor wanafunzi, and therefore I may not be able to recall their names now because it's at the spur of the moment, but we call them the key accounts, na tuko na uhusiano, Sanata for example, tuko na uhusiano mwema, so and we really appreciate for the work that they do.
Yeah. Yeah. Naam. Yes.
Yeah.
Thank you so much. Na sasa kwa sababu mwanafunzi ambaye anakutazama ama mzazi anakutazama sasa hivi na angependa mwanafunzi wake aweze kujiunga na taasisi hii, je, ni kosi zipi ambazo zinapatikana katika taasisi hii?
Katika hii taasisi tuko na masomo yote ama courses zote, idara zote zenye utapata katika Technical and Vocational Training Colleges.
Yeah. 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 Yes.
Tuko na cosmetology ambao tunasoma beauty na hairdressing.
Naam.
Tuko na mass media and journalism and mass media. You are our product and we really are happy that you are working here.
Yes. Thank you so much.
We really are happy. Journalism and mass media. Tuko na the School of ICT.
Yeah. Yes.
Tuko na engineering Na kwa engineering tuko na automotive engineering, tuko na electrical engineering, tuko na architectural engineering, na tuko na interior designer, na tuko na plumbing.
Naam.
Tuko na hospitality department, tuko na tourism also iko pale.
Yeah.
Niko na fashion and design. We have a very big school of health and applied sciences.
Naam.
Tuko na school of business.
Naam.
So we offer all those courses. And for your information, the January 2024 intake is ongoing.
Yes.
So be an early bird kabla slots hazijaisha.
Yeah.
So we are registering now, and our numbers to call is 0715 111 101.
Naam.
0715 111 101. So you can register online, join.rvibs.ac.ke.
Yes.
So the January 2024 intake is ongoing.
Yes.
Na kwa wanafunzi ambao tumemaliza KCSE juzi, now we also have short courses for you.
Yes.
We have computer packages zinaendelea.
Yes.
Tuko na artificial intelligence, the in thing in ICT inaendelea.
Yes.
Tuko na driving, na by the way driving tuko na kaofa na ni kazuri Derek.
Naam.
Hako kaofa ni kazuri, tuko na offer ya driving course.
Yeah.
Hizo ni baadhi ya short courses in cookery. So don't just stay at home. As we wait to join, as we wait for our results, you can come in na tuwe tukisoma pamoja.
Yeah. Naam, asante sana.
Yes.
Sam, kwa sasa naona pia muda, nataka nikuruhusu uende kufanya mazungumzo pale ukijiandaandaa kwa sababu ya shughuli hii ya siku ya leo. Ningependa utuambie usemi wa mwisho, utuambie kama shule hii inapatikana Nakuru peke yake ama inapatikana katika sehemu zingine pia. Yeah.
So Rift Valley Institute of Business Studies, we are more in Nakuru, in Nakuru town.
Naam. Yeah. Yeah.
Tuko CBD na tuko na campus iko Gilgil na tuko na campus iko Bahati.
Yeah. Yes. Naam.
So basically in Nakuru.
Naam.
Yes, but our students hata unapoona hata wenye wanaingia hapa, we are from various places.
Yeah.
Na umetoka wapi wewe?
Mimi nimetoka hapa town campus, main campus.
Na kwenu ni wapi nyumbani?
Kwetu ni Kakamega.
Kakamega, unaona.
Yeah.
So although we are in Nakuru, tuko na watu from all counties.
Yeah.
We have people from all counties, and interestingly, even from outside the country.
Yes. Yeah.
We have people, we have Canadians here, we have Tanzanians here. Na ukiturn hivi utaona kuna mzungu ameingia all the way from US, a stakeholder because ako na wanafunzi hapa.
Naam. Yes.
So we are that international.
Wow.
Yes.
Thank you so much.
Yeah.
Asante sana madam kwa kukubali mwaliko wangu.
Yes.
Ni furaha iliyoje kuweza kukuhoji siku hii ya graduation yangu pia.
Asante. Kabisa.
Kupata nafasi kama hii ni furaha sana kwangu.
Yeah. Thank you.
Asante sana. Ningependa sasa niweze kukuruhusu uweze kuendelea na shughuli za mipangilio pale. Asante sana.
Congratulations. God bless you.
Thank you madam.
Thank you.
Asante.
Asante.
Na mtazamaji, huyo amekuwa ni madam ama principal wa Rift Valley Institute of Business Studies, anaitwa Madam Pasi Kihumba.
Oh, lapel.
Bila shaka nitakuwa na kurejesha kwa Daniel Kihoro atuweze kutuelezea hali iko vipi kule, kwa sababu naona wazazi.
Imehukiwa wapi? Oh.
Shukran sana Derek, shukran sana kwa kweli, imekuwa ni mazungumzo mazuri ambayo kwa kweli mmekuwa mnayazungumza pale na kwa kweli wanafunzi wetu najua wamejifunza vitu vingi. Ila tu mtazamaji, kama jinsi tunavyoendelea hapa ni sehemu ya pili ambapo kwa kweli tunakufunza ama tunakuonesha maandalizi na matayarisho ambayo yako kwenye siku ya leo. Kwa kweli ukiangalia kama mpiga picha atakuonesha tu kabla tujaenda kuzungumza na hawa wageni hawa baadhi ya watu ambao wanatengeneza mambo ya sola. Nataka tu kuonyesha kwamba kwa kweli ukiangalia huku hivi kuna maandalizi, kuna wale ambao wanauza vitu tofauti tofauti. Kwa kweli ukiangalia usalama upo salama, ukiangalia kwa kweli wana usalama wetu naona sasa hivi washafika waandalizi hapa, naona wapo tayari kwa kweli, mambo yanaenda jinsi yalivyo. Ila kwa sasa mpiga picha niruhusu tu niweze kuzungumza na baadhi ya hawa ili waweze kutueleza, je, ni kitu kipi hapa ambacho anakitengeneza na hii inasaidia nini kwenye sherehe ya siku ya leo. Labda tukianza kwa majina kaketu, ni kitu gani ambacho mnakitengeneza?
Oh, hii tunatengeneza smart home.
Unaitwa?
Smart home.
Unaitwa nani kwanza kwa majina?
Naitwa Antonio.
Aha.
Yeah.
Smartcom labda ni nini kwa faida ya mtazamaji?
Ni collector, ni njia ingine ya kuhifadhi stima nyumbani. Yeah.
Labda tu kwa sababu watazamaji wetu wanataka kuelewa vyema kabisa. Nyinyi ni wanafunzi ama hiki kimekuja hapa kwa sababu labda ni kazi?
Si ni wanafunzi wa RVIBS.
Aha.
Hii ni project yetu tukisaidiwa na mwalimu wetu.
So hii project yetu inaitwa Solar Smart Home. It is powered by green energy. It can also renewable. It is renewable using these two bulbs. So they act as our sun in case, because it is renewable, so inaweza recharge yenyewe.
Labda tu kwa sherehe ya siku ya leo, hii project yenu inahusiana vipi na sherehe ya siku ya leo? Labda tu ndio watazamaji wetu waweze kuelewa.
Haya, inaonyesha kwa hiyo miaka 19 tumekuwa shule, basi tumeweza kupata mahiri tu, we are engineers, we are ready for the ground. Ni kumaanisha like we are ready. Tumekuja kuonesha serikali tuko ready kwa kazi. Sasa ni kazi tu tumekosa.
Okay. Shukrani sana, labda tutaruhusu pia naweza kuzungumza na mwanadada hapa hivi. Mambo vipi mrembo?
Salama sana.
Unakaa vyema kabisa.
Asante.
Shukrani sana kwa kuzungumza na kituo chetu. Labda tu kwa kifupi, unaweza kuzungumzia vipi kuhusu project yako na siku ya leo kwa ufupi?
Okay. Leo tumeamua kuonyesha solar home, smart home. It's a very nice project. Inasaidia sana watu wenye wako in those areas where sun haifiki kwa urahisi. You can, yeah.
Labda tu kwa wale ambao wanavikwa taji siku ya leo ama wana graduate kwa lugha ya Kimombo, unaweza kuambia vipi?
Sorry?
Wale ambao wana graduate siku ya leo unaweza kuambia vipi?
Congratulations for making it and we are proud of them.
Okay.
Yeah.
Haya, pia tutazungumza tuna kaka wa mwisho hapa. Kaka, kwa majina?
Naitwa Antonio.
Unaona maandalizi yako yapi ama yako vipi kwenye sherehe ya siku ya leo?
Maandalizi kabisa yako sambamba, tumejiseti kidete kuonyesha wazazi wetu na wao wana graduate that tuna come up na project. Yeah.
Haya, shukrani sana mtazamaji, bado tu tunaendelea kukuonyesha onyesho ambayo kwa kweli yapo mengi zaidi, na kwa kweli hao ni wanafunzi wa shule hii ya RVIBS ambapo kwa kweli wanaonyesha mambo tofauti tofauti ambao wanayafanya wao wakiwa wanafunzi. Kumbuka mtazamaji, siku ya leo inahusiana pia na onyesho hizi ambapo kwa kweli wanaonyesha hao ni wanafunzi mahiri kwenye kozi ambao wanavifanya. Hapa hivi kwa kweli mtazamaji, kama jinsi unavyoona kwa kweli kuna umbo nzuri zaidi ambacho kwa kweli tutajaribu kuzungumza tu na muhusika ili labda atueleze, je, umbo hii inaashiria nini, na labda kwenye sherehe ya siku ya leo umbo kama hii ni ya nini? Labda tutajaribu kuzungumza tena mwanadada hapa. Mwanadada, acha niamini ni wewe ndio umetengeneza umbo hili ama si wewe? Ni wewe? Okay, labda naomba tu kuzungumza na wewe ili kutuelezea moja mbili tatu kuhusiana na umbo hili. Kwa haraka kidogo, labda kwa majina.
Kwa majina ni Abigail Omolo.
Ukisimama hivi.
Abigail Omolo.
Abigail Omolo, kwa kweli naona umeunda umbo nzuri zaidi. Labda umbo hili naona iko na rangi tofauti tofauti, inahusiana vipi na sherehe ya siku ya leo?
Kama unavyoona, hii ni flag ya Kenya. This is green, red, white and black. Yeah, ina represent umoja vile tuko hapa.
Labda wewe ni mwanafunzi wa mwaka gani na unafanya kozi gani?
Mimi ni mwanafunzi wa mwaka 2023 October December, nafanya cosmetology diploma.
Aya, hii labda naona kwa kweli haina kichwa, lakini ili kofia pia. Okay, labda tu nini ilikufanya ukaamua kufanya mambo ya unit siku ya elimu?
Unaweza rudia swali?
Nauliza hivi, umesema ya kwamba hii inaashiria nchi yetu ya Kenya. Unaona inahusiana vipi na sherehe ya siku ya leo?
Sherehe ya leo ni about watu ku graduate. Yeah, and
Ama umeamua tu kuacha uwakilishe Kenya?
Iwakilishe Kenya na pia art. Cosmetology ni about art, si about makeup peke yake. So this is part of cosmetology.
Aya, wale ambao wanavikwa taji siku ya leo unaweza kuambia vipi?
Aha, pardon?
Wale ambao wana graduate siku ya leo unaweza kuambia nini?
I want to wish them all the best. Yeah.
Haya, shukrani sana mtazamaji, kwa kweli huyu amekuwa ni mwanafunzi, baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa na sanaa nzuri kwenye siku ya leo, na kwa kweli kama jinsi tulivyoona hiyo ni baadhi ya pambo nzuri ambayo inaashiria umoja katika nchi yetu ya Kenya. Kama tu mtazamaji unavyosikiza, kwa kweli naona sherehe iko karibu kuanza, na naona wale grupu ya benchi kwa kweli naona wamejipanga. Pia kumbuka mtazamaji, tutajaribu tu kuzungumza na baadhi ya wale wanafunzi ambao wanavikwa taji siku ya leo, ambao muda usio mrefu watakuja hapa ili waweze kutueleza tu moja mbili tatu kuhusiana, je, wana feel vipi ama wanasikia vipi kwenye siku ya leo. Ila kwa sasa naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba mtazamaji nafaa kurudi kwake Derrick ili aweze kuwa na mazungumzo na mgeni wake, ila muda usio kwa mrefu bado tutaendelea kuonyesha mengi ambayo yanaendelea kwenye sherehe ya siku ya leo. Derrick, kwako.
Naam, Bwana Kihoro. Nilikuwa naarifiwa kwamba uweze kuzungumza na wanafunzi ambao wanafanya radio production, lakini kwa sasa asante kwa kunirejeshea shughuli hii kwa sababu nina mgeni hapa.
ambaye tutakuwa tunazungumza naye, who is a receptionist, and you're looking good today.
Thank you so much.
Morning.
Good morning to you too, Derek.
You're good?
Yes, I'm awesome. Yes.
How has it been?
Ah, has been amazing.
Yes.
We've been really excited about the day. We have been looking forward to it.
Yeah. Yeah.
And I can say imekuwa to God. Imekuwa God.
Imekuwa God. Yeah.
Mimi na the God Association hand in hand.
Muko hivi hapa kwa hapa.
Hapa kwa hapa.
Yeah.
Yeah, but it's really awesome.
So, yes, so tell us, what's your name?
My name is Jane Wangeshi Maina.
Yeah.
I work at Rift Valley Institute.
Yes.
I'm a director of First Impression. Ama venye umesema, a receptionist in other words.
Yeah. A receptionist.
Yes.
Yeah. Hilo jina receptionist nilikuwa nataka niongelee sana.
Let's do this.
Okay, kazi ya receptionist ni kama gani? What's your job there?
So first of all, receptionist ni mambo ya customer care.
Yeah. Yeah.
So you're making sure that every customer, any client that is coming to us is getting the quality service that they actually deserve.
Yeah. Yes.
So most of the things that we do at the reception, you could receive clients. We also sell our courses to those clients. We make sure that also the clients that we have, which are our students, wanapata experience poa pale kwa reception.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa hapo kwa reception ndio inafaa mzazi ama mwanafunzi apitie hapo kwanza ndio aweze kuingia shuleni.
Yeah, the first thing a student does, ama a new potential student, wacha tuwaite potential, before they actually become a student, they actually report to our reception.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Na most of them come na hawajui course yenye wanataka kufanya, and that is also something we also do at Rift Valley Institute of Business Studies.
Yes.
Tunapeana free career coaching.
Yeah.
We sit down with the student, we get to understand their interest and what course ama career will actually suit them.
Yes.
We advise them, and then the student will discuss with the parent, of course, kwa sababu ndio analipa fee.
Yes. Yeah.
And finally, when they agree on the course, us is to register them, do their registration, and finally connect them to their head of department.
Yeah.
Pale kwa head of department, ndo wanawapea timetable na wanaonyesha classes, and we finally make sure that the student is fully settled in.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Alafu mimi nakumbuka nikiwa bado darasani, mwalimu alituambia kwamba sisi sote tunasoma mass media, lakini sio sisi wote tutaweza kupata kazi katika industry ya media. Wewe ulisomea nini?
Mimi personally did business administration and also customer service.
Yeah.
This is something that I really love to do, talking to people, interacting with people, because you actually get to learn different things about people.
Yeah. Yeah. Yeah.
And having to work in a school setup is just the dream for me.
Yes. Wow.
Yes, especially at Rift Valley Institute of Business Studies. Kazi ni safi kabisa.
Ni safi. Naam, hata pia mimi naweza thibitisha hilo ni safi sana. Sasa hapa wanafunzi wana graduate. Wengi wamesoma course tofauti tofauti. Na huku nje kazi ni nyingi.
Yeah, for sure.
Je, unawaambia nini iwapo watakuwa wakimaliza hapa, njia za milango labda zikifunguka kwingine, unawaambia nini?
Acha nikwambie Derek, there's something that I always tell the people that I interact with.
Yeah. Yeah.
We don't all have godfathers in the industry.
Yeah.
So you have to be aggressive ukipush dream yako.
Yeah. Yeah.
Because I cannot come and live the dream for you. You actually have, sisi kazi yetu tumemaliza, tumekupa the skills that you need.
Yeah. Yes.
And to actually assure our parents that are watching and also our potential clients in future, most of our skills zenye tuna administer huku, they are gotten through this over 70% of practicals that we expose our students to.
Yes. Yeah.
So mwanafunzi akitoka kwa ile mlango kama siku ya leo, they are actually guaranteed that they have the right skills for the market.
Yeah.
So kuja huku kwa market, usilalie talent yako.
Yeah. Yeah.
Make sure that you want to actually stand before people and tell them this is what I can do.
Yeah.
Mimi, whenever I go to places, I tell people, this is what I can do.
Yeah.
I can stand before people and speak to people. I can give career coaching.
Yes. Yes.
I can advise people, also do counseling.
Yeah.
And that is something that our students should actually borrow. Because aside from the skills that we give to you as a student, we also require the courage ya kujitetea huko nje.
Yes. Ni kweli.
Yes.
Yeah. Na pia kwa sababu wewe ndio ule uko pale katika mlango wa kwanza mwanafunzi akiingia.
Yeah.
Na katika taasisi hii hatujapata visa vya utovu wa nidhamu kidogo. Je, wewe umewahi patana navyo hapo kwa mlango? Kwa sababu wewe ndio wa kwanza pale, ukipatana navyo unawarudisha nyumbani ndio wasiweze kuingia shule, ama inakuwa vipi?
One thing that we pride ourselves in at Rift Valley Institute of Business Studies is that we have a very firm Christian foundation.
Yeah. Yeah. Yeah.
And we try as much as possible to guide our students. We know that things are tough out there.
Yeah.
Now sometimes It's not the student that is bad. Sometimes vitu zenye wanapitia ndo zinafanya wa act out and wa rush out and they act badly ama in a way that is not in line with the school regulations. So what we do in most cases, we have the dean of students mwenye ako in charge of the welfare of the student. And we also have an amazing counseling committee headed by the principal mwenye umetoka kumwongelesha sahi. So when we incur those cases, hatuharakishi kutuma mwanafunzi nyumbani. We first want to understand the journey of the student, why they may be reacting, why they are acting, and we forward them to the counseling committee. Ukikuja pale kwa counseling committee, I'm also a member of the committee. We sit down with the student, tunaongelesha, and I'm telling you, counseling does a lot of wonders because those students come out a changed person. And after a while, hata mkipatana huku kwa ground, anakwambia if it was not for the time that you sat me down, things could not be as good.
Yes. And challenges you face there at the reception?
I can say there are people who come to the reception and maybe sometimes unajua sisi kama wanadamu, there is a lot of breakdown in communication. I might be telling you something, but when you interpret something completely different. So of course hakukosi hizo cases, but I can say proudly that at Rift Valley Institute of Business Studies, customer service is one of the things that sells us out there. We sit the client down, we make sure that client akitoka hapo, hata kama mtavurugana 1 or 2 minutes, ametoka hapo with exactly what they were looking for.
Wow, wonderful. Mimi nimefurahia sana kuweza kukualika asubuhi hii ya leo uweze kuzungumza nasi.
Thank you so much.
Labda kwa wale graduates sasa ndio unajua wana mioto sasa wakielekea nyumbani sasa. Hebu tuambie maneno ya mwisho sasa, mtu kama mimi. Hebu ni advice pia mimi.
First of all, allow me to say congratulations, Derek. It's not an easy journey.
Yes, thank
Having come day one na umekam mpaka the last day, it's not an easy journey. We also have to give you credit for not giving up.
Ni God.
Unaona, nowadays people get into pursue a course and eventually wana drop out. And it's not lack of school fees, it's not anything, but unapata tu niyo mwanafunzi amechoka. But the fact that these graduates today, being the 19th graduation ya Rift Valley Institute of Business Studies, they've never given up. That is kudos to them, and they should keep up the same spirit. Even huko nje wakienda to the market, they should not fear. Hakuna kitu kwa hii dunia yenye ina belong to an individual. That is one thing that they should know. So opportunities are there, sorry. So they should aim to grab those opportunities. Ile yenye mtu anasemaga, this is what I want and I have to hustle to actually get it. Because ukiacha huku nje, you will suffer, my friend. And I believe that sure that they require huko. Another thing we also do, mwanafunzi kwa market guarantee ama we give them opportunity ya attachment. So before waende to the real industry, we given them a pilot of how the industry looks like.
Looks like.
We partnered with so many people or our different organization, even engineering, even in mass media. We have those partners in those fields. And we make sure that we attach these students in places that itawasaidia they actually practice what they learned in class. So watu wajikaze na wasi give up.
Yes. Thank you so much.
Thank you.
Asante sana. Na labda usemi wa mwisho kama mwanafunzi anakutazama, mzazi, na nimependa kufika hapa shuleni, hebu mwambie kitu, afanye nini, achukue juhudi zipi kuona kwamba atafika hapa.
Awesome. First of all, ningependa kwanza kuongelesha wale walimaliza kidato cha nne recently. Their results are not yet out. And pengine wako nyumbani wondering what will I do na mwanafunzi hata hana kitambulisho ama nini. In Rift Valley Institute of Business Study, you having a birth certificate guarantees that you can actually come and do a short course as you're waiting for your results to come out. So ningependa kuongelesha the parents that are back at home and also the potential students that we expect to see come January, that hawafai kukaa. Sahi wamemaliza kidato cha nne is when they are actually most active. Their energy levels are high, the excitements are high. So they should make sure wanatumia hiyo energy In the right places. And I can assure them there is no better place to actually use the energy than Rift Valley Institute of Business Studies.
Yes. Yes. Yeah. Asante.
Someone may ask, kwa nini Rift Valley Institute of Business Studies?
Yeah.
For one, I've mentioned that we expose our students to many practical lessons.
Yeah.
So kwetu hakuna a lot of theory, especially for artisan and certificate courses, hakuna a lot of theory.
Yes.
So secondly, we also have state-of-the-art practical items.
Yes.
Unapata if you're doing engineering courses, you exposed to the actual instruments ama tools zenye utakuwa ukitumia in the field. You have been our student and you can testify to that.
Yeah.
Thirdly is that we have amazing and qualified lecturers wenye wana follow bit to bit the journey of the student.
Yeah. Yes.
Since wakiingia day one, atoke kwa receptionist and we hand them over.
Yeah.
Huyo mwalimu huo hufuatilia the journey of the student na make sure mwanafunzi akimiss class amejua kwa nini amekosa hiyo darasa.
Yeah. Yeah.
Akikosa kukuja anamfuatilia and they make sure they catch up.
Yeah.
So to the students and our parents that are watching us this beautiful morning, ningependa kualika Rift Valley Institute of Business Studies.
Yes.
Before results zikuje, you can come and pursue the short courses that we have.
Yeah.
We have 8 departments, and those 8 departments ziko na short courses.
Yeah.
So come and take advantage of the offers zenye tuko nazo that is a December holidays, and make sure that you actually start practicing for the career yenye unataka kufanya.
Yeah. Fine.
Yes.
Naam. Umezungumzia kidogo, nikurejeshe nyuma kidogo kabla hatujasonga tena.
Aha.
Umezungumzia mwanafunzi akimaliza shule ya upili asingojee matokeo.
Asigoje matokeo.
Yeah. Ni wanafunzi ambao wamekuwa shule ama ni wanafunzi gani ama ni wanafunzi gani ambao mnachagua kutoka nyumbani wakuja kujiunga nao?
Unajua sahi, for different reasons that we might not know of, there are people who don't actually get to finish Form 4.
Yeah. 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 Yeah.
And I'm telling you, these short courses, they don't require any certificate ya masomo.
Yeah. Yeah.
I'm telling you for free, there is nowhere you'll go and be admitted without being asked.
Yeah.
But we believe that simply because you do not attain a certain grade doesn't mean that you cannot live your dream.
Yeah. Yes.
So hizi short courses, hata ukuwa kumaliza darasa la 8, you can still come and pursue those short courses.
Yeah. Yes.
Na hizo skills ndo zinatakikana kwa industry.
Yes. Asante sana. Naam, hilo ndio nilikuwa nataka kuzungumzia la mwisho, tukiweza kukuruhusu sasa uweze kuondoka. Ningependa tena nikwambia kwamba salimia watazamaji tukiondoka sasa.
Nitume salamu.
Yeah.
Ah, thank you so much.
Yeah.
Before nitume salamu, Derek, I'd like to actually mention, if you're willing to reach us ama you want to talk to us at Rift Valley Institute of Business Studies, you can reach us through 0715 111 101 ama 0715 111 102 ama 0715 111 103.
Yeah. Yes. Yeah. Wow. Yes. Yeah. Yeah. 10.
Na niseme nitatuma salamu to my lovely mother back at home.
Yes.
I'm sure she was watching me and ako very excited.
Very excited.
And out to my friends and also to all the staffs for RVIBS. And I'd like to say it's an amazing opportunity to actually be working at Rift Valley Institute of Business Studies.
Yes. Wow.
Yes.
Thank you so much.
Thank you so much for hosting me.
Asante sana kwa kukubali mwaliko wangu asubuhi hii ya leo.
Yes. Asante.
Sasa nitakuwa na kurelease uweze kuendelea na shughuli za kuwakaribisha wazazi na wageni pia.
Naam, naam, naam.
Asante.
Thank you so much.
Naam. Asante mtazamaji, kumbuka this is Mamlaka Breakfast Show ambayo hukujia kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Nitakuwa naelekea upande wa pili kwa Daniel Kihoro aweze kutueleza je, hali iko vipi, kwa sababu nimeanza kuona wazazi wameanza kujaazaa katika sehemu hii ambapo graduation itakuwa inafanyika pale. Bwana Dan Kihoro.
Haya, shukrani sana na kupata vyema kabisa mwenzangu.
Wow.
We out.
Na kupata vyema kabisa mwenzangu Bwana Derek, na kwa kweli kama jinsi mtazamaji tulivyokueleza ya kwamba maandalizi bado yanaendelea vyema kabisa. Hapa hivi ni kwenye kaunti ya Nakuru ambapo kwa kweli mambo ni mazuri, mambo ni mazuri kabisa. Imekuwa ni sehemu ya pili ambayo alikuwa anazungumza mwenzangu Derek na mgeni wake. Ile kwa sasa tu tunaendelea kuonyesha maandalizi jinsi yalivyo. Kumbuka siku ya leo ni siku ya uvikaji taji kwa wanafunzi wa chuo hiki cha RVIBS ambapo kwa kweli kuna mengi ambayo wanatarajia. Kumbuka wanafungua ukurasa mpya wa maisha yao. Kama jinsi mpiga picha wangu anakuonyesha, kwa kweli kuna baadhi tu ya wazazi ambao washawasili tayari, na kama jinsi nilivyokueleza kwamba kwa kweli tutajaribu tu kuzungumza na wale ambao wanavikwa taji ili kuweza kujua je, wamejiandaa vyema ama wamejiandaa vipi kuhusiana na sherehe ya siku ya leo. Ila tu mtazamaji, kwa kweli kama Kama jinsi nilivyo tu kukueleza mara ya kwanza, nilikuwa najaribu tu kuzungumza na baadhi ya wale ambao wanavikwa taji ili tuweze kujua, je, siku ya leo wamejiandaa vyema ama wamejipanga. Dadangu sitoroke kwa sababu kwa kweli tuzungumze tu na haya, hata labda tutazungumza na huyu mtazamaji. Kwa majina labda tu unaitwa nani, alafu labda sherehe ya siku ya leo unaiona vipi?
Kwa majina naitwa Charity, Hospitality Department, RVIBS.
Unajihisi vipi siku ya leo kuwa baadhi ya miongoni mwa wanafunzi ambao wana graduate?
Niko na furaha sana kwa sababu nafurahia matunda ya bidii ya miaka yote yenye tumekuwa shule. I'm so grateful and I'm happy.
Aya, safari ya siku ya leo imekuwa vipi kwako?
Imekuwa mzuri, tunajiandaa tuone venye itakuwa.
Naulizia safari imekuwa vipi? Kwa kweli miaka 4 ambayo umekuwa hapa kama mwanafunzi, umeona safari imekuwa vipi?
Safari haijakuwa rahisi, ni kung'ang'ana. So, unaelewa masomo nayo unabidi unatia bidii, challenges iko hapo kidogo kidogo, lakini yote tunashukuru Mungu na tunafurahia siku ya leo imefika and we are grateful.
Aya, kwa wale ambao labda wako nyuma yako unaweza kuwaambia vipi?
Ningependa kuambia wasikufe moyo, wazidi kufanya bidii na watie bidii, hiyo ndio kitu ya maana.
Labda unajiona wapi miaka mingine 5 ijayo?
Hiyo miaka 5 nitakuwa mbali sana kwa sababu I'm hardworking and chenye nimepata kutoka shule itanisaidia.
Aya, labda tu nakuona uko na baadhi ya wageni hapa. Sijui labda ni wageni wako, labda ndio tuweze kuzungumza na wao.
Ya, ni wageni wangu.
Labda dadangu tu, labda tukizungumza na mimi, labda wewe ni nani na unajihisi vipi leo kuja kusherehekea na dadako?
Naitwa Sharin, rafiki ya Charity, na nafurahi juu ametia bidii na amefika penye amefika sahi.
Aya, shukrani sana mam. Kama sijakosea niko sure wewe ndio mama yake mzazi Charity. Labda tu unajihisi vipi wewe kuwa mama mzazi wa mwanao ambaye ana graduate siku ya leo?
Niko na furaha sana sana sana, ni kwa sababu ya kuona mavuno ambayo yametoa kwa hii shule. Nafurahi kabisa kabisa na nangojea sherehe smart kabisa.
Safari yako imekuwa vipi? Kwa kweli wewe kama mzazi, changamoto zipi ulikuwa unapitia wakati unamlea ama wakati ulikuwa unamsomesha mwanao?
Wakati nilikuwa namsomesha nilikuwa na kazi ngumu ya fees, kupambana nini na nini mpaka kafikia mahali amefika. Si haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu kabisa.
Unaweza mwambia vipi Charity mwanao?
Naweza kumwambia Charity asante, ulifanya vizuri kuja kwa hii shule mpaka umefikia mahali umefikia, ni hii shule ndio imekufikisha pale. Kwa hivyo hii shule ni shule mzuri na wengine waendelee kukuja na watie bidii.
Aya, shukrani sana mtazamaji, kama jinsi ulivyosikia, kwa kweli hiyo ndio imekuwa kauli yake mama, na amezungumza vyema kabisa kama mzazi. Kuna mambo tu mengi ambayo kwa kweli bado yanaendelea kufanyika mtazamaji, na kwa kweli naona kama jinsi unavyosikiza, naona mitambo ipo tayari ili kuhakikisha kwamba muda usiokuwa mrefu kutokea sasa, kwa kweli mtazamaji, mambo yatakuwa mazuri na sherehe rasmi itakuwa imeanza, ambapo kwa kweli mfawidhi wa siku ya leo ama MC ama Master of Ceremony atakuwa anachukua mamlaka ama atakuwa anachukua microphone ili kuanza sherehe ya siku ya leo. Nimejaribu tu kukuja huku mtazamaji ili labda tuweze kuzungumza na baadhi ya sijui ni wazazi ama ni wageni. Naona amevalia zile sare za Kimaasai na nilikuwa nataka nijue, je, ni tukio ama ni presentation utakuwa naye siku ya leo, ama amevalia tu kwa sababu labda ni sare rasmi ama pia wao ni Kimaasai. Hayo tu ndio baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunazungumza ili tuweze kujua moja zaidi kuhusiana na hawa. Labda tu mtazamaji utajaribu kuniweza kuniruhusu niweze kuzungumza na hawa. Mama, mambo vipi?
Nzuri.
Mimi naitwa Daniel Kihoro na nafanya na runinga ya Mamlaka. Labda tu nilikuwa najaribu kuzungumza. Haya, amejaribu kutoroka. Wacha tutazungumza na mwingine mtazamaji. Hayo ndio mambo ambayo tunayapitia. Naomba tu kwa sababu naona unacheka. Mimi naitwa Daniel Kihoro na hii ni kipindi ama ni runinga ya Mamlaka. Je, naona mmevalia sare rasmi ya Kimaasai. Sijui labda tu mtueleze, je, kuvalia sare hii inaashiria nini?
Tunavaa juu ya tuko wa Masai.
Kushikia,
Tunavaa juu tuko wa Masai.
Naona nyinyi wote mmevalia rasmi sare hii ya Kimaasai. Labda ni kwa sababu mnataka kumfurahisha mwanenu ama huwa mnavalia hivi kila siku?
Tunataka kumfurahisha.
Mwanenu anaitwa nani labda?
Anaitwa Agnes Meoshi.
Sherehe ya siku ya leo. Labda unaweza kuizungumzia vipi?
Kila ranga mwede. Mpatie huyu tena.
Haya, shukrani sana mtazamaji, hao tu ndio baadhi ya watu ambao tulikuwa tunajaribu kuzungumza na wao, ila kwa sasa naarifiwa na mwelekezi wangu ya kwamba nafaa kurudisha kwake Derek. Derek, kama unanisikia tafadhali naomba uchukue mamlaka ama uchukue usukani.
Una shida? Una shida kusema mimi na wewe ni mwalimu mwanafunzi wangu?
Naam, Bwana Kihoro, kidogo nilikuwa nimeingia into it na mwalimu wangu hapa kidogo, kwa sababu najivunia sana naye. Yeah, nakusikiza. Okay, naam, Kihoro nimekusikia. Sasa tukirejea katika sehemu hii ya pili, nasema ni asante sana, na bila shaka ninaye mwalimu hapa ambaye ndio kipenzi cha wengi, anaitwa Gavana.
Asante sana.
Gavana, good morning sir.
Good morning, how are you?
I'm good.
Yes.
Vile unavyonitazama nina furaha kubwa sana isiyo na kifani. Hebu tuambie unaitwa nani kwa wale ambao hawakujui na wanakutazama kwa mara ya kwanza?
Mwanzo kabisa nataka kumsalimia mtazamaji wetu kwa siku ya leo.
Yeah. Yeah.
Mimi najulikana kama Bwana Paul Kagi. Bwana Paul Kagi ni mwanahabari, hiyo ndio taaluma yangu, na vile vile mimi ni mwalimu wa hapa RVIPS, na ndio maana leo tuko mahali hapa wakati ambapo tuko na graduation kuweza kuona matunda ya kazi yetu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Unajua wakati wa graduation ni muhimu sana kwa sababu inatuonyesha kazi ambayo tumefanya kwa mwaka mmoja, wapi matunda.
Yeah. Naam. Matunda yake.
Sasa leo ndio tunaonyesha matunda ya kazi ambayo tumefanya. Kwa hivyo mimi ni mwalimu hapa na niko na furaha pia kukuona hapa kama mwanafunzi wangu.
Yeah. Naam, asante.
Tunasema you are the fruit of my labor.
Thank you so much.
I really thank God for that.
Hata pia mimi najivunia sana. Hapa nilipo nimepitia kwa mikono yako na ninashukuru sana. Naam, sasa tueleze hii sherehe hii itakuwa vipi? Watu watarajia nini?
Kitu cha kwanza tunatarajia kwamba sherehe hii, jambo la kwanza ni kuonyesha wazazi wanafunzi ambao walitupatia kuweza kusoma, wamehitimu, wamepata vyeti vyao, kwa hivyo wajionee kwa macho yao.
Yeah. Naam. Yeah. Naam.
Unajua kuna wakati mwingine ambapo unatuma mwanafunzi kule shuleni na wakati ambapo anahitimu hauna habari.
Yeah. Naam.
Siku ya graduation ukikuja unapata mtoto wako hayuko katika list ama hakuja katika graduation.
Yeah. Haiko kwenye list. Naam.
Kwa hivyo leo ni mzazi akuja thibitisha kwamba mtoto wangu kweli alisoma na akamaliza.
Yeah. Alisoma. Naam.
Jambo la kwanza.
Yeah.
Jambo la pili, ni wakati ambapo tunataka kuonyesha wanafunzi ambao wako nyuma yetu kwamba unaposoma na kumaliza kila kitu kina mwisho wake, ambacho kina mwanzo kina mwisho wake.
Yes. Yeah. Kina mwisho wake. Naam.
Na tatu, leo tunatarajia maafisa kutoka Wizara ya Elimu, haswa katibu katika wizara hiyo ambayo inahusika na mambo ya taasisi za kiufundi TVET, atakuwa hapa ili tuweze kuelezea pia Wakenya kwamba mahali Kenya inapoelekea tunataka kuingia katika masomo ambayo inakupatia taaluma fulani, the skill based technical institutions.
Yes. Yeah. Za kiufundi, naam. Yeah. Naam. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo leo ni siku ya kuonyesha Wakenya kwamba ni vizuri ufanye taaluma ambayo inakupatia those skills.
Yeah.
Yeah.
Naam, asante sana kwa hilo. Na kwa sababu ya muda, kwa sababu naona shughuli, naona sherehe zinakaribia kuanza pale, labda kwa dakika kama 3 hivi, uzungumze na mzazi, mwanafunzi ambaye anakutazama sasa hivi, mandhari hapa shule iko vipi na ni vipi wanaweza kuchukua juhudi zako kuona kwamba wanajiunga na taasisi hii.
Asante sana.
Naam.
Mwanzo kabisa ni kumwambia mzazi katika shule hii ya RVIPS tuko tayari kuweza kutayarisha mtoto wako, si kumtayarisha tu kwa sababu ya kupata ajira, lakini pia tunamtayarisha kwamba yeye anaweza kujiajiri.
Naam. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Ukiangalia kosi zetu zote kutoka ile ambayo ni ya upishi, ile ambayo ni ya urembo, mambo ya media, mambo ya engineering, yote masomo mengi ambayo tunafanya mahali hapa, wewe mzazi ambaye uko pale nyumbani, ni masomo ambayo inakupatia kitu kinaitwa skills.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio ukitoka hapa uweze kuwa na skills za kuweza kujisimamia.
Yeah.
Tumeona wengi wakijisimamia.
Naam.
Wacha nizungumzie kidogo kuhusu department ambayo niko ya mass media.
Yes. Yeah.
Nisema kwamba wale ambao wangetaka kufanya mambo ya mass media, ndio maana tuko hapa sisi ambao tuna kipawa cha utangazaji tuweze kuwanoa.
Yes. Naam.
Wewe ni mfano mzuri kwamba tulikufunza mambo ya mass media.
Naam. Yes.
Leo wewe ndio uko hapa katika hichi kipindi, kwamba sisi katika mass media tunahakikisha kwamba tuletea mtoto kama anataka kufanya mambo ya utangazaji, tutamnoa kuwa mtangazaji.
Yeah. Naam. Naam.
Akitaka kufanya mambo ya wanahabari, tutamfanya kuwa mwanahabari.
Yeah.
Mambo ya camera work, mambo ya editing, mambo ya live streaming, graphics, film, hizo zote tunaweza kumwandaa vizuri na aweze kujisimamia kwa njia ambayo ni mufti sana.
Yes. Yeah, graphics hivi. Yeah. Naam. Naam. Asante sana.
Yeah.
Na pia upande wa we ni mwalimu na wanafunzi, na nilianza na kuita jina Gavana. How is the relationship hapa katikati mpaka wanafunzi wanakuita majina hivi?
Ni swali nzuri, manake watu wengi wamezoea kuniita gavana.
Yeah. Naam.
Jina hili limetoka katika sehemu mbili.
Naam.
Mahali ninapofanya kazi kama mwanahabari kule MBCI,
Yeah.
Nilipoingia pale katika runinga, wale ndio walikuwa watu wa kwanza kuniita gavana kwa sababu ya vile ambavyo nilikuwa najitokeza, mavazi yangu, walisema huyu jamaa anakaa kama gavana kabisa.
Yeah. Gavana, naam. Naam. Kama gavana. Naam, hata bila shaka vile umevalia, mtu akija atadhani wewe ndio gavana eneo hili.
Ni gavana. Na ya pili, kuna siku nilifanya kipindi na wanafunzi katika hali ya kuwafunza, nikawaambia nataka leo mnihoji kama gavana wa kaunti.
Yeah. Yeah. Naam. Naam.
Chagueni kaunti moja.
Yeah.
Hiyo siku walichagua kaunti ya Nyandarua.
Naam.
Sasa hiyo siku nikakuwa ni gavana Mwigo, eh?
Wa
Si gavana halisi lakini gavana Mwigo wa kaunti ya Nyandarua.
Yeah. Yeah. Nyandarua. Naam.
Na yule mwanafunzi alikuwa ametoka katika hiyo kaunti ya Nyandarua.
Naam. Naam.
Alishangaa jinsi ambavyo niliweza kuelewa masuala ya kaunti ya Nyandarua kwa ufasaha, na kutoka hapo manake hiyo video ilienea katika shule ya wapi, wakaanza kuniita gavana.
Yeah. Ya Nyandarua. Naam. Yeah.
Kwa hivyo kule ambapo ninafanya kazi wakaniita gavana, shuleni wakaniita gavana, mpaka leo kila mtu ananiita gavana.
Gavana. Yeah.
But you know there is power in name.
Anakuita gavana. In name.
Kwa hivyo hilo jina, watch this space.
Wow. Thank you so much.
Asante sana, shukran.
Asante sana kwa kuweza kufika. Sasa labda utuambie maneno ya mwisho tukiondoka. Naam.
Nataka basi kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru pia watazamaji wote wa Mamlaka kwa sababu ya kuwa hapa katika uwanja huu na kuweza kujumuika na wana RVIBS.
Yes.
Hii ni heshima kubwa sana hata sisi kuwa mahali hapa kuweza kuelezea kazi ambayo tunafanya.
Yes. Naam.
Kwa hivyo endeleeni kutazama Mamlaka TV na vile vile kipindi cha asubuhi nikiwa na mwanafunzi wangu hapa ambaye naona kama amebobea kabisa.
Yes.
Niko na furaha leo, hata wakati ambapo unahitimu, mimi niko na furaha kwa sababu ya kuweza kukuona ukihitimu.
Naam. Naam.
Mwisho, ukitaka kuleta mwanafunzi wako mahali hapa, umekaribishwa. Unaweza ukaja katika reception yetu hapa Railways, karibu na Railways Police Station, ama katika market stage, kuja katika ofisi yetu, ama pale Biashara Center. Ukifika Nakuru Town, uliza Railways, utapata katika shule ya RVIBS.
Yes.
Tukuelezee kile ambacho unataka kusoma na tuelewe mwanafunzi wako, tumuelewe ndio tuweze kumguide kwa njia ambayo ni nzuri ile kosi ambayo atakayofanya.
Naam.
0715111101 ndio nambari yetu ya kuweza kuzungumza nasi.
Asante sana. Bila shaka nimeshukuru sana kuweza kupata nafasi kuweza kufanya mahojiano nawe.
Asante.
Nimefurahia sana.
Nakutakia kila laheri hata katika taaluma yako.
Asante sana mwalimu. Asante sana.
Asante.
Karibu. Na utakuwa tunaelekea kwa Bwana Kihoro.
Mizpa ndashika ndakrab Mizpa.
Bwana Kihoro atueleze hali iko vipi katika sehemu hiyo ya pili, tukimalizia malizia kipindi tuone mazingira yako vipi.
Haya, shukran sana, shukran sana kupata vyema kabisa tena Bwana
Sawa, tunaenda huko.
Oh, sawa.
Derek, na kwa kweli imekuwa ni sehemu nzuri. Wanasema mtazamaji, kwa kweli hii ni kile chochote ambacho kwa kweli kina mwanzo kina mwisho. Sasa hivi tunamalizia malizia mtazamaji, na kama jinsi unavyoona sasa hivi nimesimama na mfawidhi wa siku ya leo ama tunamuita Master of Ceremony, ambapo kwa kweli hii leo tutajaribu kuzungumza naye wakati tunamalizia malizia, kabla hatujampatia sasa fursa kabisa aweze kuanzisha sherehe ya siku ya leo. Labda tu shukran sana kwanza kwa kutenga muda na kuzungumza nasi. Labda tu tukianza kwa majina uanze, alafu tueleze unajihisi vipi kuwa Master of Ceremony kwenye sherehe ya siku ya leo.
Asanti. Yangu majina naitwa Joseph Karanja na nimetunukiwa hiyo nyadhifa ama nimepatiwa hiyo shughuli niwe mshehenenzi ama mfawidhi katika sherehe za siku ya leo hapa RVIBS. Hakika na sichukui likiwa jambo la kawaida kwamba tuko washehenenzi wengi ama master of ceremonies ni wengi sana, lakini kwa neema za Mungu nikapewa nafasi hiyo kuongoza. Pangu nasikia raha, nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu ya kupata hiyo nafasi.
Haya, pia kwa kweli nakujua wewe ni mtangazaji na mtangazaji mahiri sana. Labda tu tukianza, labda siku ya leo wewe ni mara yako ya kwanza kufanya hapa kama mfawidhi ama hii ni mara kadhaa umefanya fanya hapa kwenye shule hii ya RVIBS?
Wacha niseme ya kwamba RVIBS wamekuwa marafiki wangu tangu jadi. Kuna wakati nilikuwa ninafanya kazi na nikiwa kama naibu wa mkuu wa itifaki kwenye jimbo la Nakuru, na wakati ule tulikuwa tukishirikiana sana na hii shule, ni marafiki zangu, lakini kwa shughuli ya kuwa mshehenenzi ama mfawidhi katika sherehe kama hizi, nitasema ukweli ni mara yangu ya kwanza, lakini mimi wengi hao ni marafiki zangu kwa shughuli za labda zao za kibinafsi nimekuwa tukishirikiana nao, kwa hasa mkurugenzi wetu, mwalimu mkuu, tumekuwa tukishirikiana nao.
Kwa sababu kwa kweli umesema ya kwamba wewe umekuwa mfawidhi kwenye sherehe nyingi. Labda sherehe ya siku ya leo unaweza kukizungumzia vipi? Unaiona kama tu jinsi unavyoona kwenye maandalizi, unaizungumzia vipi? Inaweza kuwa vipi kulingana wewe?
Hakika nina matarajio makubwa kwa sababu ni sherehe inayowahusisha watu wengi. Kumbuka inawahusisha wanafunzi, sherehe ya leo inawahusisha wazazi ambao ni washikadau wakubwa, na pia tuna washikadau na makampuni mengi sana.
Hivyo kama mimi kama mshehenenzi ama mfawidhi katika sherehe ya siku ya leo najivunia. Wewe unajua kweli kabisa sisi wafawidhi kazi zetu mingi hutoka kwenye kazi nyingine ambayo umepatiwa. Siku ya leo mimi natarajia tutakutana na wengi sana, kwa sababu tuko na viongozi wa serikali ya kitaifa, viongozi wa serikali ya jimbo, wote watakuwa mahali hapa. Hivyo basi kwangu mimi najivunia kuwa ama nafurahia na niko na matarajio mengi sana baada ya sherehe ya siku ya leo.
Labda utakifanya ukiwa peke yako ama uko na co MC?
Kuko na mwalimu ambaye pia naye ni mwalimu na pia ni presenter kwa station nyingine tu hapa nchini na hapa hapa kwetu Nakuru, na yeye atakuwa hapa, anaitwa Kagi. Yeye ni mwalimu hapa, atanipatia mwongozo, atakuwa akinipatia mwongozo hapa na pale, tutakuwa tukishirikiana na yeye.
Haya, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanavikwa taji siku ya leo ama wale wanao graduate siku ya leo, unaweza kuambia vipi?
Mimi nataka kuambia hao hasa kwanza, kwa sababu ni vijana, nataka niwashauri, niwaambie kwamba ujana ni moshi na ukitoka haurudi, na watumie ujana wao vizuri. Sasa hivi wamehitimu, wacha wapeleke kile ambacho wamesomea, wakipeleke kule nje, pasi kulala kwenye kiti kusubiri wazazi wao wawatafutie. Mahali ambapo tumefika ni wewe ujitume, na niseme ya kwamba wengi wao ukiangalia ama wakijichunguza kwao hawana cha kurithi, labda tu jina la ukoo. Hivyo basi wajikakamue na wafanye vile watakavyofanya, watakapotoka hapa wajitume.
Haya, shukrani sana kwa kweli, imekuwa ni kauli nzuri kutoka kwa mfawidhi wa siku ya leo ama Master of Ceremony, na wanasema kwa kweli mtazamaji, kwa kweli wewe kama mwanafunzi wa hii, kwa kweli fanya mambo tu matatu. Hakikisha kwamba unamtukuza Mwenyezi Mungu na unamfuatia kazi zote za Mungu. Mambo la pili, fanya vitu ambavyo vinafaa, na jambo la tatu, hakikisha vitu ambavyo vinavifanya ni sahihi. Hiyo ndio kauli ya mwisho ambayo nitakuacha naye. Shukrani sana. Wanasema kilicho na mwanzo siku zote kina mwisho. Tunawashukuru sana kwa kuwa nasi. Kwa kweli imekuwa ni sehemu nzuri ambayo tumekuonyesha maandalizi mazuri ya sherehe ya siku ya leo. Haya tu ndio baadhi ya maandalizi ambayo yapo. Kwa kweli kuna mengi ambayo yanakuja, endelea kuungana nasi. Mimi nimekuwa Daniel Kihoro na nimekuwa na mwenzangu Derek, nawatakia tu siku njema, na pia nasema heko na kongole kwa wote ambao wanavikwa taji siku ya leo. Nawatakia siku njema, kwaherini.